Kristo sadaka yenye rehema. Yesu Kristo sadaka yenye rehema. Yesu Kristo sadaka yenye rehema. Yesu Kristo sadaka yenye rehema. Ndio msingi wa tafakari yetu kwa saa hii, kwamba Yesu Kristo sadaka yenye rehema. Sadaka yenye rehema. Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya kila mtu mahali hapa, kwa ajili ya ule ufahamu ambao umeachilia ndani yetu kwa sifa na utukufu na heshima ya jina lako, ili kwamba tupate kutembea katika yale makusudi ambayo umetukusudia. Maana umesema kwamba dua lako na maombi yako ni tujazwe maarifa ya mapenzi yako Mungu aliye hai katika hekima yote na ufahamu wa rohoni, ili tuenende kama ulivyo wajibu wetu kwako Mungu aliye hai, tukikupendeza kabisa. Asante Mungu Mtakatifu kwa sababu ya macho na ujuzi ambao unatuwezesha kuiona hekima yako Mungu, kuyaona maarifa ya mapenzi yako ambayo umekusudia tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu kwa ajili ya kila mtu mahali hapa. Asante kwa sababu ndivyo tulivyo, kwa sifa na utukufu na heshima ya jina lako, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Mama, tusome Waebrania 9. Waebrania 9:11 na 12.
Waebrania 9:11 na 12.
Naam.
Lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwako, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu Kristo akiisha kuja, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akisha kuja, yani baada ya kuja yeye, kuja Yesu Kristo. Kama ni baada ya kuja Yesu Kristo, maana yake nini? Kuna kabla ya kuja Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kabla ya kuja Yesu Kristo kulikuwa na hema ya kukutania. Kabla ya kuja Yesu Kristo kulikuwa na hema ya kuomba rehema na hema ya mtu kupata rehema. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo hema ilijengwa na watu. Hiyo hema ilijengwa na watu. Hiyo hema ilikuwa na utaratibu wa kuingia humo hemani. Hiyo hema ilikuwa na vitu ambavyo vimetajwa.
Tajwa vya kuingia navyo pamoja na damu ya mnyama, ewe mbuzi au mwanakondoo. Hiyo hema ilikuwa ni hema ya ibada ambayo watu wamwabuduo Mungu walikuwa wanaingia kwa ajili ya shukrani au kwa ajili ya kuomba toba au kwa ajili ya chochote kile ambacho kinawafanya wasogee mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo hema iliwekwa na Mungu. Kwa hiyo wote waliokuwa wanaitumikia ile hema walikuwa wanaitumikia kwa kadri ya sheria ambayo Mungu amesema inavyoelekeza. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wote waliokuwa wanafanya ibada kwa sheria au kwa torati walikuwa wanafanya ibada kwa maelekezo ya ile sheria ambayo ilikuwa ni sheria ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo hakuwepo Kristo, lakini alikuwepo Musa, na Musa alipewa maelekezo na malaika wa Bwana namna ya kujenga hema, na Musa alijenga ile hema. Musa aliweka kama malaika alivyomfundisha, aliweka kila kitu. Na baada ya ile hema kukamilika, Musa malaika alimfundisha vitu vya kubeba kila atakayeingia kufanya ibada kwenye hiyo hema, vitu vya kubeba ili apate kutakaswa. Bwana Yesu apewe sifa. Na ile hema ilikuwa na utaratibu wa kufanya ibada. Hiyo hema ambayo Mungu aliwafundisha watu wake na aliwapa iwe sheria, iwe torati. Ile hema ilikuwa na utaratibu wa watu kuingia, utaratibu wa kuwatakasa watu dhambi zao kwa kila mwaka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ukiona mwaka unaisha, watu wanaenda kutakaswa, wanabeba na vile vitakasio, vitakasa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hapa karibuni tumeona vitakasa mikono vikaibuka. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wakati ule kulikuwa na vitakasa nafsi. Bwana Yesu apewe sifa. Walikuwa wanabeba ambao ni kondoo au mbuzi, wanabeba. Alafu hata kondoo wenyewe au mbuzi ukimbeba ili kwa ajili ya kwenda kuomba rehema kwa wakati ule, alitajwa ni kondoo wa namna gani. Malaika aliyemfundisha Musa akamwambia kondoo awe wa mwaka mmoja, dume au mbuzi wa mwaka mmoja, asikomae sana, awe kijana kijana. Bwana apewe sifa. Sasa huyo damu yake, damu ya huyo kondoo ndio itakayobebwa kama huyo mtu mwenye huyo kondoo, kama ni wewe, mfano rahisi, kama ni wewe umebeba kondoo sasa kwenda kuomba rehema, kwenda kutubu dhambi, kwenda kuungama, umebeba huyo kondoo, ukienda naye pale, kama ni kondoo wa sadaka, ni kondoo wa sadaka sasa kwa ajili ya dhambi, yule kondoo atapokelewa na kuhani. Bwana Yesu apewe sifa. Atapokelewa na kuhani. Na makuhani nao hawakujiweka wenyewe. Makuhani nao walitajwa na Mungu, walichaguliwa na Mungu, walitangazwa na Mungu kwa majira yale wawe maalum katika hiyo hema kwa ajili ya kupokea sadaka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa ajili ya kuongoza ibada. Kwa hiyo ukisikia hema, ujue katika Torati ni maagizo ya Mungu. Ukisikia patakatifu ni maagizo ya Mungu. Ukisikia sadaka ni maagizo ya Mungu. Ukisikia kuhani ni maagizo ya Mungu. Kwa hiyo hakuna kilichoenda ovyo ovyo, na vyote vilikaa kwa maagizo ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mtu sasa akienda, mtu anayetaka kwenda kuomba rehema kwa ajili ya dhambi zake, akienda anamkuta kuhani. Bwana Yesu apewe sifa. Akimkuta kuhani, kama hiyo sasa, kama hiyo ibada ni ibada ya kutoa sadaka ya kuteketezwa, ina maana watachukua Watachukua yule kondoo. Yule mtu atasema uovu wake wote akiungama juu ya mgongo wa kondoo, na mikono yake yote akiweka juu ya mgongo wa kondoo. Basi apesa. Atasema dhambi zake zote. Akishasema dhambi zake zote, sasa yule kondoo ndo amebeba dhambi za yule mtu. Ndio ibada ilipokuwa inafanywa kabla ya Yesu. Yule kondoo, ukishataja dhambi zako ziishe juu ya kondoo, ina maana sasa yule kondoo amechukua dhambi zako. Anaweza akachinjwa, yule kondoo anaweza akachinjwa na damu yake ikakingwa, ikapelekwa madhabahuni mahali ambapo palijengwa pana moto, ikachomwa hapo. Au anaweza akachukuliwa akiwa mzima, vile baada ya kumaliza dhambi zako akachukuliwa akiwa mzima. Kuna watu walikuwa nao madhabahuni hapo, walikuwa hemani hapo, kila siku hapo kuwangoja watu wanaokuja kuungama. Akichukuliwa mzima. Sasa kwa sababu hiyo nchi ambayo Mungu aliwapa maelekezo ilikuwa karibu na jangwa, akichukuliwa mzima, anamshika kamba, anashika kamba yule kondoo, anaondoka naye jangwani umbali ambao anahakikisha hawezi kurudi, anamwacha huko, yeye anarudi. Sasa kwa sababu kule hakuna maji, hakuna majani, atahangaika, atahangaika, atahangaika mpaka atalia, mpaka atachoka, atakaa, atashindwa kutembea, atafia. Wakiamini kwa tendo la yule kondoo kuhangaika kule kwa jangwani, amehangaika kwa ajili ya dhambi zako. Kwa hiyo dhambi zako zimebebwa, zimepelekwa jangwani na zimemfisha kondoo. Basi pesa. Walikuwa hiyo zamani ndio ibada za kujitakasa zilipokuwa zinafanywa kabla ya Kristo Yesu. Basi pesa. Walikuwa wanasimamia hivyo makuhani, na ndio maana watu wengi leo wanaojiita makuhani hawataki kumkiri Kristo kwamba ni Mwokozi. Wanasema Kristo hajaokoka, hajaokoa. Hajaokoa. Kristo sio Mungu. Kristo ni mwana wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya roho ya ukuhani. Wanataka zile sadaka wanataka ile heshima ya kuwaondolea watu dhambi ibaki kwao. Basi pesa. Sababu wakikiri kwamba Kristo ni yote na katika yote, basi watu hawatoenda kwao kuungama, wataenda kwa Yesu. Watu wasipoenda kuungama, heshima yao ya ukuhani itapungua. Yesu apese. Kwa hiyo kama ukiutazama katika roho, lakini ukuhani, neno ukuhani limekuwa roho fulani ya kufanya watu wampinge Kristo bila kujua. Sababu Kristo Yesu tunaona hapa, mama tusome hapo anavyozungumzia sasa kwa habari ya Kristo Yesu. Hapo Waebrania 9 tuone mstari wa 11 anasemaje?
Waebrania 9:11. Lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwako.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kristo akiisha kuja, ambaye ni nani?
Kuhani.
Kuhani mkuu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana yake nini? Makuhani wote waliokuwa kabla ya Kristo zamu yao imeisha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Makuhani wote waliokuwa kabla ya Kristo walikuwepo kweli kwa maagizo ya Mungu, walikuwepo kweli kwa Torati, walikuwepo kweli, lakini sasa hawana nafasi tena ya huduma kwa sababu amekwisha kuja kuhani mkuu wa mambo mema.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa shida ni hiyo ya kumpisha Yesu Kristo katika nafasi yake ya ukuhani ndani yako, ndio shida. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Shida ni hiyo sasa, kumwacha Kristo awe nafasi katika nafasi yake ya ukuhani kwa watu wake, ndio shida. Maana ukimpa Yesu Kristo nafasi ya kuhani mkuu, kila aliyekuwa kuhani kiti chake kimefanya kimeondolewa. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana hata waliosimama barazani kuhakikisha kwamba Kristo anakufa ni makuhani. Bwana Yesu apewe sifa. Waliokuwa wanahangaika huku na huku na huko na huko kuhakikisha kwamba Kristo anafisha, anauawa katika mwili ni makuhani. Kwa sababu gani? Walikuwa watetea nafsi yao na walikuwa watetea nafasi zao, walikuwa watetea heshima zao, walikuwa watetea ile heshima ya kukaa mahali fulani, alafu mtu aje aseme dhambi zake zote, dhambi ambazo hajamwambia mume wake anakwambia wewe zote, dhambi ambazo hajamwambia mke wake anakwambia wewe zote. Ilikuwa ni heshima kubwa. Dhambi ambayo baba yake na mama yake wajue anakwambia wewe yote, ilikuwa ni heshima kubwa.
Mkuu Yesu Kristo aliye mkuu, aliye kiongozi, mkuhani mkuu wa mambo mema atakayokuja. Nani ampe nafasi? Makuhani wampe nafasi, waseme huyu ndiye ambaye tulishika zamu yake, tukimpa nafasi tutaenda wapi? Hafai kuishi. Bwana apewe sifa. Lakini Yesu Kristo amekuja. Ninataka uone ni kwamba Yesu Kristo amekuja kuhani mkuu mwenye rehema. Amekuja kwa ajili ya kuthibitisha mambo mema yaliyotabiriwa yote. Amekuja kwa ajili, kwa makusudi ya kutambua sasa mfumo wa watu kwenda katika hema iliyojengwa kwa mikono na kuleta mfumo mpya wa watu kuingia mbinguni wenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Yesu Kristo amekuwa kuhani mkuu. Mama, endelea kidogo hapo.
Kwa hema isiyofanyika kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi isiyofanyika kwa mikono.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mama, shika hapo. Kwa hema Yesu Kristo kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuja. Amekuja sasa. Lakini hakuja hivi hivi. Amekuja kwa hema iliyo kuu zaidi, amekuja kwa hema iliyo bora zaidi, amekuja kwa hema isiyofanyika kwa mikono. Anazungumzia nini? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anazungumzia nini maneno haya? Anamaanisha nini? Anamaanisha kwamba Yesu Kristo amekuja kufunua uhalisia wa kumwabudu Mungu katika roho. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu Kristo amekuja kukamilisha kile walichokuwa wanafanya wale waliopokea Torati. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu Kristo amekuja kufunua lile fumbo ambalo lilifichwa katika Torati. Nini? Kumwabudu Mungu katika hema iliyofanywa kwa mikono. Bwana Yesu apewe sifa. Nini? Kuomba toba, kuungama dhambi zako kwa damu ya mbuzi. Bwana Yesu apewe sifa. Nini? Kumsogelea Mungu mbele zake kupitia mahali palipotengenezwa na watu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Amekuja kutambua na kuweka jambo jipya lipi ambalo kila mtu sasa apate kumwendea Mungu katika roho, apate kufika mwenyewe mbele za Mungu na kutambulika mbele za Mungu kupitia Kristo Yesu aliye kuhani mkuu wa mambo yote yaliyo mema. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ujio wa Kristo umetangua, umebadilisha mfumo, umefungua ufahamu wa watu wapate kujua namna ambavyo wanavyotakiwa kuwa. Umefungua ufahamu wa watu wapate kujua namna ambavyo wanavyotakiwa kumwabudu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Amekuja kujenga hema isiyo ya miti. Amekuja kuleta kiti cha rehema kisicho cha mshita wala cha dhahabu wala cha mawe wala cha udongo wala cha chuma. Amekuja kuleta kiti cha rehema cha Mungu ndani ya waaminio. Amekuja kuleta hema takatifu ya Mungu ndani ya waaminio. Amekuja kuwapatanisha watu na Mungu ili watu wasipate namna, watu wasiende katika ile namna ya kwanza ya kwenda kumtafuta Mungu katika nyumba fulani, bali watembee na Mungu kila mahali walipo, wanene na Mungu kila mahali walipo, waishi na Mungu, wapiganiwe na Mungu, watambuliwe na Mungu kila mahali walipo. Kristo Yesu amekuja kufunua uhalali na uhalisia wa ukaribu kati ya watu na Mungu. Yesu akasema yeye amekuwa kuhani mkuu azichukuaye dhambi zetu. Nini maana yake? Badala ya kutegemea mbuzi, damu ya mbuzi kusafisha miili yetu, kusafisha dhambi zetu kama walivyokuwa wanafanya katika sheria, katika Torati. Sasa tutegemee damu yake iliyomwagika msalabani kutusafisha na kutukamilisha katika utakatifu haswa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa huu ni ufahamu ambao watu watakiwa wawe nao rohoni. Amen. Na ndio maana alipokuja akasema katika Mathayo, mama twende Mathayo 26, akasema Mathayo 26 27 28.
Mathayo 26, 27, 28.
Naam.
Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, Nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Soma soma tu. Bwana Yesu apewe sifa. Sio unafunua funua tu karatasi na pekua pekua. Lazima ujue, uliulize kwa nini atoe kikombe aseme ni damu ya agano. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna mahusiano gani kati ya damu na ondoleo la dhambi? Lazima ujiulize maswali. Bwana Yesu apewe sifa. Anaposema hii ni damu yangu ya agano iliyoitoa kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi, kuna mahusiano gani kati ya damu yake? Bwana Yesu apewe sifa. Kati ya damu yake na dhambi zako kuna mahusiano gani? Mungu anatambuaje kwamba damu ya Yesu, anaipokeaje damu ya Yesu kuwa ondoleo la dhambi zako? Mungu anapokeaje? Shetani anapopinga hoja ni nini? Bwana Yesu apewe sifa. Shetani anapopinga kwamba damu ya Yesu haiwezi kukuondoa na kukutakasa uovu wako wote, hoja ni nini? Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo ndio vitu vya kujua. Shetani anapotaka kufuatilia kama watu waliomkosa Mungu, shetani anapotaka kutambulisha kwamba wewe ni mkosaji, shetani anapotaka kung'ang'ania aende nawe jehanamu, hoja ni nini? Lazima ujue sasa. Yesu ametoa damu yake kuwa damu ya agano jipya kwa ajili ya ondoleo la dhambi, lakini swali linakuja, damu ya Yesu inaondoaje dhambi zako? Kuna mahusiano gani? Basi apewe. Na ndio maana lazima urudi kule nyuma, ujue tu kwamba Mungu kabla ya Kristo alipoumba ulimwengu tu, Mungu akaweka agano la utakaso, agano la kuwastahilisha kuishi. Bwana Yesu. Mungu aliweka agano la kuwastahilisha watu kuishi kwa damu. Na ndio maana Adam alipomsikiliza mke wake Hawa, wakamwasi Mungu. Walipoingia katika mahangaiko, ili watulie, walipomwasi Mungu, walipoingia katika mahangaiko, agano la kwanza, sehemu ya kwanza, ili watulie, Mungu akachinja mnyama. Bwana Yesu apewe sifa. Akawapa ngozi wakavaa. Bwana Yesu apewe sifa. Yule mnyama aliyechinjwa, damu ilitoka. Na baada ya pale Adam akapata akili ya kuishi tena, hata kama kwa kula kwa jasho, lakini sasa hakukimbia tena. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hakutangatanga tena. Lakini baada ya kumkosa Mungu, ili atulie, ilitakiwa damu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Itakiwa damu. Na baada ya Mungu kumchinja mnyama, kuwapa ngozi wakavaa, damu kumwagika, ardhi iliyoshuhudia uovu wa damu, ardhi imeshuhudia uovu wa damu ikalalamika. Ardhi imeshuhudia uovu wa damu ikaanza kumkataa. Ni mtu gani huyu? Hafai, hafai tena. Ardhi ikawa inamkataa Adamu. Adamu anahangaika, hawezi kukanyaga tena kwa sababu ya dhambi, hawezi kulala Adamu, ardhi inamkataa. Ili ardhi iweze kumkataa, iweze kumnena vizuri, ikasikia agano. Mungu akafanya agano, akachinja mnyama, damu ikamwagika. Bwana Yesu apewe sifa. Ardhi ilipopokea damu ya yule mnyama, Adamu akaweza kukanyaga vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Akaweza kukanyaga vizuri. Sasa anamtazama mke wake, anamwambia huyu atakuwa Hawa. Bwana Yesu apewe sifa. Sababu ni mama wa wengi. Anaondoka naye na Mungu anamtoa bustanini, anaanza kutafuta jembe. Sasa analima, anapata na karanga hata debe 4 anatafuna kwa sababu ya agano la damu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu alikuwa anatumia damu kuwa upatanisho tangu zamani. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alipomtokea Ibrahimu tena akamwambia Ibrahimu kwamba kila mtoto wa kwenu atakayezaliwa akiwa wa kiume umtahiri. Bwana Yesu apewe sifa sana. Umtahiri. Na hilo ndio agano langu kati yangu na wewe na uzao wako. Bwana Yesu apewe sifa. Tena pale akataja kabisa kwamba hiyo ni agano. Maana yake nini? Baada ya Abrahamu kutii kuwatahiri watoto wake waliozaliwa, kila mtoto aliyetahiriwa aliingia, alikuwa uzao wa agano. Bwana Yesu apewe sifa. Kila mtoto aliyetahiriwa, mtoto aliyetahiriwa aliyetokana na familia ya Abrahamu, ukoo wa Abrahamu, aliyetahiriwa aliingia katika agano la Mungu. Pale anapotahiriwa anamwaga damu. Bwana Yesu apewe sifa. Anamwaga damu.
Anatoa ile damu yake mwenyewe kuwa agano na Mungu, agano la uhai. Yesu apewe sifa. Agano la utaifa takatifu, agano la urithi wa nchi ya Mungu, agano la kuwa mwana wa Mungu, agano la uzao mteule, agano wa taifa takatifu. Wakawa wanatoa Waisraeli wakawa wanatahiriwa. Yesu apewe sifa. Watu wakinunuliwa kuja Waisraeli wakiwa mali ya Israeli wa kiume, wakiwa watumwa, wanawatahiri. Atakaye kubali kutahiriwa anaingia katika agano, hata kama hakuwa Mwisraeli kwa asili, anaingia katika agano. Basi apewe sifa. Na watoto wa Kiisraeli wakizaliwa wa kiume wanatahiriwa, wanaingia katika agano. Kwa nini wanatahiriwa? Mungu alishadai damu ya nyama za magovi yao kuwa agano la urithi, agano la wana kati yao na yeye Mungu kupitia baba yao na babu yao Ibrahimu. Kwa hiyo damu ilienda. Kwa hiyo damu tu, hakuna mtu aliyechagua tu basi mwanangu njoo nikutahiri, njoo nikutahiri. Yesu apewe sifa. Na kila aliyetahiriwa alijulikana na Mungu, na kila aliyetahiriwa alitambuliwa na Mungu sawa sawa na agano lilivyo. Baada ya kuwatoa utumwani, sasa wameshatahiriwa na wanaendelea kuwatahiri watoto wao. Baada ya kuwatoa utumwani, kuwaleta, Mungu akawasimamishia hema ya kuabudu. Alipowasimamishia hema ya kuabudu, akawapa na sheria, akawapa na sheria pamoja na kuleta damu ya utakaso. Basi apewe sifa. Kwa hiyo ni damu, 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 ni damu kwa ajili ya agano kati yao na Mungu. Basi apewe sifa. Na hii ndio ikadumu mpaka tunaiona damu ya Yesu ikitokea. Bwana Yesu apewe sifa. Na hii ikadumu na mpaka tunamuona Yesu akizungumzia habari za damu. Anapozungumzia habari za damu yake Yesu Kristo, anapozungumzia habari za damu yake haanzishi yeye. Kuna vitu vilikuwa vinatembea katika damu. Bwana Yesu apewe sifa. Kulikuwa na mibada zilikuwa zinatembea kutumia damu. Kuna maisha yalikuwa yanatendeka kupitia damu. Bwana Yesu apewe sifa. Hayo maisha yalikuwa mfano wa damu halisi iwaletayo kabisa watu mbele za Mungu, ambayo ni damu ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana alipokuja yeye alitangaza damu yake kwamba ni damu ya agano jipya. Maana yake nini? Maagano yote yaliyokuwa yamesimamishwa kupitia damu sasa yamevunjika, na kama ile agano la damu ya Yesu ni agano jipya, maana yake nini? Maagano yote yaliyotanguliwa yalikuwa ni maagano yaliyo makuukuu, ni maagano yaliyochakaa, ni maagano yaliyozeeka, ni maagano yasiyoweza kumsaidia mtu, ni maagano yasiyoweza kumkamilisha mtu. Kwa hiyo linakuja agano jipya katika damu ya Yesu, ili yote yaliyokuwa yameshindwa kuhudumiwa, ili mambo yote yaliyokuwa yameshindwa kuhudumiwa, ili mambo yote yaliyokuwa yameshindwa kukamilishwa kwa sababu ya udhaifu wa maagano yale yaliyopita, yakamilishwe katika agano jipya, katika upya wa agano jipya ambalo ni agano la damu ya Yesu. Kulikuwa na maagano mwanzo, kulikuwa na maagano juzi, kulikuwa na maagano jana. Hayo maagano hayakuweza kuwakamilisha hawa walikuwa wanayatumikia. Maagano ya mbuzi, maagano ya kondoo, maagano ya damu. Agano la damu lilimsaidia Daudi tu. Bwana asifiwe. Agano la damu la kutahiriwa, agano la tohara lilimsaidia Daudi tu vitani. Bwana asifiwe. Daudi alimpiga Goliati kwa sababu Goliati alikuwa hakutahiriwa. Bwana asifiwe. Kwa sababu Goliati hakutahiriwa, hakuwa uzao wa agano. Kwa sababu Daudi alitahiriwa, alikuwa uzao wa agano. Kwa hiyo Daudi alimpiga Goliati kwa sababu Goliati alikuwa hakutoa damu, hatambulii mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Alipigwa, Goliati alipigwa pamoja, alikuwa na nguvu kwa sababu hakuwa uzao wa agano. Maana yake nini? Agano la tohara lilimsaidia Daudi. Lakini Waisraeli wote japokuwa walitahiriwa, alikuwasaidia kwa sababu gani? Hawajajua siri iliyokuwa katika damu na agano lake. Basi apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Hata wewe lazima ujue siri iliyokuwa katika agano la damu ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Namna agano la damu ya Yesu linavyofanya kazi juu ya maisha yako lazima ujue. Lazima ujue namna ya agano la damu ya Yesu Kristo linavyokutambulisha mbele za Mungu. Lazima ujue.
Lazima ujue agano la damu ya Yesu Kristo linavyokutambulisha mbele za shetani, mbele za adui zako, mbele za wote wanaosimama ili watake kukuharibu. Lazima ujue. Lakini lazima ujue agano ya damu ya Yesu Kristo linavyokutambulisha katika kila kitu ambacho Mungu amekusudia uwe nacho ili kwa utukufu wake. Lazima ujue. Bwana apewe sifa. Lazima ujue. Na tunaona kweli amekuwa sadaka yenye rehema kwa kufa msalabani, kuitoa nafsi yake ili tupate kuhesabiwa haki. Maana Mungu alimtoa Kristo Yesu afe kwa ajili ya dhambi zetu wakati ule tulipokuwa bado tungali wenye dhambi. Na ndio maana amekuwa mwenye rehema kwa sababu hakungoja tumtii, alitoa kabla hatujamtii. Bwana apewe sifa. Hakungoja tumkubali, alijitoa akuwe dhabihu kwa ajili ya dhambi zetu wakati ule sisi tulipokuwa tunaendelea kumtukana. Na ndio maana tunasema ni sadaka yenye rehema kwa sababu sisi hatukutoa chochote cha kutaka kumshawishi ili aturehemu, lakini yeye ameturehemu kwa kupenda kwake mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja alikuwa anabisha kwamba Yesu Kristo hawezi kumsaidia na kumkamilisha katika jambo lolote. Sasa akawa anauliza uliza, akakuta kwa mtu mmoja akamwambia, akawa anamfundisha habari za Yesu kwa usahihi. Mwisho akaelewa. Sasa alipoelewa akajua kwamba kumbe yeye kwa asili ni mwenye dhambi, anahitaji rehema, anahitaji kusamehewa mbele za Mungu. Akagundua kwamba maisha aliyokuwa anaishi sio sahihi, anahitaji maisha mapya. Akamwambia aliyokuwa anamfundisha, sasa nimeshakuelewa, lakini natakiwa nitoe nini? Bwana apewe sifa. Akasema natakiwa nitoe nini ili niweze kusamehewa dhambi zangu? Bwana apewe sifa sana. Natakiwa nitoe nini ili niweze kuishi maisha mapya tofauti na maisha ambayo nilikuwa naishi mwanzo? Natakiwa nitoe nini? Ndio swali lake la msingi. Yule mwalimu aliyekuwa anamfundisha akasema hapana, hautaki kutoa. Akasema kumbe, anasema unatakiwa upokee. Akamwambia nimetenda dhambi, nimekosa, nimemtukana Mungu, nimeishi maisha mabaya, alafu tena bado nipokee. Bwana apewe sifa. Nipokee. Akamwambia yeye unatakiwa upokee. Akasema hapo sielewi. Akamwambia unatakiwa upokee. Upokee nini? Upokee rehema. Rehema ya Mungu iliyokuwa katika Kristo ikusaidie. Kwa sababu Mungu alipotuokoa kutoka katika huo utumwa wa dhambi, hakutuokoa kwa sababu iwe kama ujira. Kwa sababu sifa. Ametuokoa kwa neema zake. Hii ni zawadi ambayo ametupa. Hatukuwa tunamdai. Hatukuwa tumefanya kazi kwamba iwe mshahara wetu, hapana. Yeye ametupa, ametoa wokovu kwa rehema zake, uwe sababu ya sisi kukamilishwa mbele zake, kufutiwa uovu wote ambao ulikuwa unaonekana mbele zake. Ametoa nafsi yake. Unatakiwa upokee nafsi ya Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Akasema nilikuwa naelewa tofauti kabisa. Bwana apewe sifa. Kwa sababu gani? Kristo ametoa kwa Mungu nafsi yake ili wale wote watakaoamini hiyo nafsi waipokee. Bwana apewe sifa. Kwa kuamini kwao waipokee hiyo nafsi ya Mungu, nafsi ya Yesu Kristo ambayo imetolewa kuwa sadaka kwa ajili ya dhambi zetu mbele za Mungu, ili katika kule kuipokea nini kinafanyika? Hao watu walioipokea hiyo nafsi ya Mungu kwamba ni sadaka kwa ajili ya dhambi zao wanahesabika katika hiyo nafsi ya Mungu, maana wanayo. Bwana apewe sifa. Na hao watu wanakuwa na hiyo nafsi ya Mungu ndani yao kwa kuamini kwamba alichofanya Kristo Yesu kwa kazi ya msalaba Kalvari ni kwa ajili yao. Hao watu wanaipokea nafsi ya Mungu kwa kukubali kwamba hawahitaji kufanya kitu chochote ambacho kinaweza kuwakamilisha kwamba ni watakatifu mbele za Mungu, isipokuwa ni kukubali tu kwamba mateso na kifo na ufufuko wa Yesu Kristo ulikuwa ni kwa ajili ya dhambi zao. Na kwa sababu Kristo ameteswa, kwa sababu Kristo ameuawa, na kwa sababu Kristo amefufuka, hao watu waliosikia hizo habari na kupokea wamekamilishwa kabisa katika huyo Kristo mfufuka. Unatakiwa kila mtu akubali hivyo. Unatakiwa upokee. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu punga mkono, punga mkono, punga mkono. Punga mkono. Sema Yesu unaweza.
Yesu unaweza kabisa. Kitu ye Mungu aliye hai ameshaturehemu. Bwana apewe sifa. Ameshaturehemu kupitia Kristo Yesu Bwana wetu. Mungu aliye hai ameshashughulika na matatizo na mateso na vita vyetu vyote kwa kumharibu Ibilisi ambaye alikuwa ndio asili ya mauti na alikuwa anafunua hiyo mauti juu ya wale wote ambao aliokuwa anawamiliki. Yesu apewe sifa. Mungu ameshamaliza kabisa na ameshathibitisha hali ya sisi kuwa huru kupitia mateso na kifo na ufufuko wa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Bwana apewe sifa. Lazima ujue hiyo. Tunachotakiwa sasa ni nini? Ni kujali kile ambacho Mungu amekifanya juu yetu kwa kadri tunavyosikia. Bwana apewe sifa. Tunaona katika neno. Bwana apewe sifa. Tunasikia habari za Yesu leo. Tunasikia habari za Yesu, namna ambavyo amezunguka duniani katika hali ya mwili. Bwana apewe sifa sana. Tunasikia. Lakini tunaposikia habari za Yesu tunatafuta kujua kwa nini alizunguka, kwa nini Yesu alifunuliwa, kwa nini Yesu alidhihirika mbele yetu. Tunatafuta kujua makusudi ya Yesu kuja. Bwana apewe sifa sana. Tunatafuta kujua makusudi ya Yesu kuja na kupata yale aliyompata. Makusudi nini? Tunapotafuta katika neno la Kristo tunagundua kwamba Yesu Kristo amekuja, Yesu Kristo amempata hayo aliyompata, na Yesu Kristo amemaliza mwendo wake katika mwili, katika hivyo kama hivyo alivyomaliza ambavyo mmepata kusikia kwa makusudi ya Mungu. Kwa sababu kabla Yesu kuja ulimwengu wote na watu wake walikuwa utumwani kwa dhambi, kwa kosa la Adamu. Yesu apewe sifa sana. Watu wote walitengwa na utukufu wa Mungu. Watu wote walishindwa kumsogelea Mungu kwa sababu ya dhambi zao. Watu wote walishindwa, hawakuweza, hawakustahili kuwa makao ya Mungu. Mungu hawezi kukaa ndani yao kwa sababu ya uovu uliokuwa ndani yao. Na ndio maana wakati huo Mungu alikuwa anawatokea watu. Wewe apewe sifa sana. Kabla ya Kristo Mungu alikuwa anawatuma malaika. Kwa nini Mungu atumie malaika? Watu ambao wamekutana na malaika wanaona kwamba ni fahari kubwa sana. Yesu apewe sifa. Watu waliokutana na malaika leo wanaheshimiwa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa nini wanaheshimiwa? Kwa sababu wamekutana na malaika. Lakini swali, kwa nini Mungu atume malaika ndani ya mtu wake mwenyewe? Yesu apewe sifa. Kitendo cha Mungu kutuma malaika ni kuna dosari hapo. Kwa sababu gani? Mungu anatakiwa akae, Mungu asili yake ni ndani ya watu wake wenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Hao watu wana roho ya Mungu na Mungu ni roho, na hao watu hawakuweza kuwa hai pasipo roho ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo anayekaa ndani ya watu ni Mungu ambaye ni roho yake. Kwa hiyo kitendo cha muda ambao Mungu anatuma malaika, ina maana ametoka, hayumo tena ndani ya humo, ndani ya huyo mtu. Kitendo cha Mungu kutoka ndani ya mtu ni hatari kwa mtu huyu. Kwa hiyo sio fahari Mungu kumtuma malaika. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna watu walituma wakati kabla ya Yesu, tunaona watu waliokuwa wanaomba sana walitumiwa malaika, lakini walitumiwa malaika si kwa sababu walikuwa wakamilifu, walitumiwa malaika kwa sababu walikuwa dhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa dhaifu kwa sababu ya uovu waliokuwa nao, hawakuweza kustahimili Mungu kukaa ndani yao. Kwa sababu ya dhambi iliyokuwa inawasonga, walitengwa mbali na Mungu. Kulikuwa na mawasiliano sasa, malaika anakuja kusema unajitahidi, fanya hivi, fanya hivi, unajitahidi, lakini kwa nini asikae ndani yako akuelekeze kila siku na wakati, kila siku na kila saa unamhitaji? Haiwezekani kwa sababu ya uovu ulio ndani yako. Yesu apewe sifa sana. Na ndio maana baada ya Kristo mchezo wa malaika kutokea umeisha. Bwana Yesu apewe sifa. Umeisha. Unasikia tu wengine, oh, kanitokea nani nani, fuatilia. Utakuta mapepo, shetani anatumia namna. Bwana Yesu apewe sifa. Akikuta kuna ufahamu wa mtu ambaye anajitambua kwamba yeye bado hakutokewa tokewa, anatokea. Anamwambia fanya 1 2 3. Na wengi waliotokewa tokewa, tokewa tokewa, walioenda sana wakaangukia kwenye uganga wa kienyeji na uchawi. Bwana Yesu apewe sifa. Wengi waliotokewa wakaanza wakatokewa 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 wakaibukia huko. Kwani ule mfumo ulishaisha.
Kilichobaki, au hamjui ya kuwa miili yenu imekuwa hekalu la Mungu? Bwana apewe sifa. Na huyo Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Mtu akiwaharibu nyinyi, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa sababu hekalu la Mungu ni takatifu, ambayo ndilo nyinyi. Bwana apewe sifa. Maana yake nini? Kabla ya Kristo Mungu alikuwa akae ndani yenu, lakini wakati huu sasa baada ya Kristo Mungu anakaa ndani yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Mfumo umebadilika. Kama Mungu anakaa ndani yenu, amtume malaika kutoka wapi? Leo. Bwana, nisikie makofi na vigelegele. Nisikie makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Na Bwana Yesu asifiwe. Angalia. Angalia jirani yako. Mwambie kaa mkao wa kula. Mwambie kaa mkao wa kula. Maana kuna wengine wamekaa kama wamesusa kula hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ngoja nikuonyeshe kitu kabla tujasogea hapo. Nikuonyeshe kitu katika Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza mstari wa 16.
Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi.
Na Bwana Yesu apewe sifa. Hamjui ya kuwa mmekuwa hekalu la Mungu? Bwana Yesu apewe sifa. Hapa shida ni nini? Shida leo ni moja tu. Shida moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Shida moja tu. Shida ni nini? Shida ni kujali. Kujali. Kujali ni shida sana. Kujali ni shida sana. Na shetani anachofanya kikubwa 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 ni kutokujali, hali ya kutokujali. Lakini lazima ujue kwamba namna ambayo Mungu ataitumia tena mpya mpya ya kuwafikia watu au kukufikia wewe au kumfikia mtu yoyote yule au kulifikia kanisa lake na kuambia namna alivyowafanya kwa kazi ya msalaba. Hakuna namna nyingine isipokuwa hii ambayo tunaitumia ndiyo ukamilifu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Anasemaje? Anasema hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, hamjui? Sasa hapa swala nini? Swala ni kujali. Kujali kitu gani? Kujali kuwa hekalu la Mungu. Kujali hali ya Roho wa Mungu kukaa ndani yako. Kujali kuwa utakatifu mbele za Mungu. Kujali. Sasa huku ni kujali. Bwana Yesu apewe sifa. Kujali ni shida. Ukisoma utakuta ni maelekezo mazuri. Ukisikia neno la Kristo ni maelekezo mazuri. Nini kinafuata? Kujali. Bwana Yesu apewe sifa. Kujali ya kuwa wewe ni hekalu la Mungu kuna kuhitaji wewe. Kujali ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yako kuna kuhitaji wewe. Kujali ya kuwa Mungu sasa anaishi ndani yako kuna kuhitaji wewe. Kujali ya kwamba Mungu ananena ndani yako kuna kuhitaji wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kujali baada ya kusikia. Mmekuwa hekalu la Mungu hamjui, na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu hamjui. Nyinyi mmepata rehema hamjui. Bwana Yesu apewe sifa sana. Katika mambo yote hayo, ili mtu aweze kuwa yule anayesikia kitu, anatakiwa kujali. Katika mazoezi ambayo kanisa leo Anafanya au anatakiwa kanisa linatakiwa kufanya. Kila aliyemwamini Yesu anatakiwa kufanya. Aanze kununua viatu, kufanyaje, kununua sijui na sijui ni bukta, sijui ni nini, sijui ni pajama, aanze kufanya mazoezi. Ni kujali. Bwana pesa. Kujali nini? Kujali neno. Bwana Yesu apewe sifa. Kujali neno. Kwa neno ulimwengu uliumbwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa neno vyote vilivyomo vilifanyika, wala hapakuwa na chochote kilichofanyika na kitu kilicho dhahiri, bali vyote vilifanyika kwa neno. Bwana apewe sifa. Anasema katika Ibrania 11 kwamba kwa neno ulimwengu uliumbwa na vyote vilivyomo, wala hakuna kilicho dhahiri kilichofanyika kwa kitu kilicho dhahiri. Bwana apewe sifa. Kila kilicho dhahiri kimefanywa kwa neno. Anazungumzia nini? Kila kinachosikika, kila kinachobebeka, kila kinachoonekana kimefanywa kwa neno. Sasa unaona hili jani. Ukienda China ili watengeneze hili jani, ukienda China ili watengeneze hili jani, ukiwaambia nitengenezee, ukaenda na picha nitengenezee jani kama hili, watakuhitaji vitu. Bwana pesa. Watakuhitaji si plastiki, watakwambia unaenda pale, watakuandikia kanunue plastiki kilo 2, kanunue sijui nini, maji gani, sijui asidi, sijui nini, lita 1, kalete material, watakuandikia material. Ukija watakutengenezea jani. Ina maana unapoliona hili jani kama hili litakutwa limetengenezwa kwa vitu vilivyo dhahiri. Vitu vilivyo dhahiri ni nini? Ni yale material, ni zile malighafi ambazo zimetengeneza jani. Bwana pesa. Lakini Biblia inatufundisha kwamba, neno la Kristo linatufundisha kwamba hivyo vyote vilivyo dhahiri havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Bwana apewe sifa. Maana yake nini? Kwamba kwa vyote vinavyoonekana na kutumiwa na kubebeka havikufanywa kwa material yaliyonunuliwa yanayoonekana na kutumiwa na kubebeka. Vilifanywa kwa nini? Vilifanywa kwa neno. Maana yake nini? Kuna uhai katika neno wa kuleta vitu vilivyo dhahiri. Maana yake nini? Kama kuna uhai katika neno, kanisa ambalo msingi wake ni neno, kinachotakiwa kufanya nini? Ni kujali hilo neno, hilo neno liongoze maisha ya kanisa. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kristo ni sahihi kabisa, ni thabiti kwamba ni kiti cha rehema, ni sadaka yenye rehema kwa kila mtu, lakini kwa yule atakayejali, kwa yule atakayejali. Kristo ni sadaka ya wokovu. Kristo ni ushindi juu ya ibilisi, ushindi juu ya kila kitu kinachomtaabisha mtu, lakini kwa yule anayejali. Bwana apewe sifa. Shida ya vita inakuja wapi? Ndani, kujali. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana anasema katika Waebrania 2, Waebrania 2, tutaanzia mstari wa 3, lakini andika wa kwanza mpaka wa 9. Sisi tutasoma mstari wa 3.
Waebrania 2 mstari wa 3.
Naam.
Je, sisi tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia?
Endelea.
Mungu naye akishuhudu pamoja nao kwa ishara na ajabu na nguvu za namna nyingi, na kwa magawanyo ya Roho Mtakatifu kama alivyopenda mwenyewe.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tutapataje kupona? Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kupona kupo kwenye nini? Angalia vizuri hapo Biblia yako. Tutapataje kupona? Lakini kupona kumewekwa juu ya nini? Kujali.
Kujali wokovu.
Bwana Yesu apewe sifa. Anasema tutapataje kupona tusipojali wokovu mkubwa namna hii? Bwana Yesu apewe sifa. Uokovu wa Mungu kwetu ni mkubwa sana, namna ambayo huwezi kulinganisha kitu chochote. Wokovu wa Mungu kwetu ni thamani. Wokovu wa Mungu kwetu ni wokovu uliotushindia katika hatari zote. Ni wokovu kweli, lakini tunao sasa, tunao. Lakini tutapataje kupona tusipoujali? Bwana Yesu apewe sifa. Tusipoujali. Swala sio kupokea, tumeupokea, tunao, lakini sasa ili utende kazi tumepewa kujali. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na sisi tulipomwamini Kristo tumeitwa tufundishwe kujali kinachofanya msalabani Yesu Kristo kwa ajili yetu. Tulipopewa Kristo, tumepewa neema ya kujali, kujali kile ambacho Kristo Yesu Shetani ibilisi sio kwa kupigana naye kwa ngumi, tunamshinda shetani ibilisi kwa sisi kujali. Wewe pesa, si tunajali. Watu wakikaa wanandoa, sijui wanandoa wakikaa wakizungumza, bwana, unasikia kuna ugonjwa huko wa zinaa umeingia, mwenzangu nasikia yeye. Sasa kwetu sisi sio tishio. Yesu pesa kwenye nyumba hii wala sio tishio kabisa, yani huu haujaingia. Wanamaanisha kwa sababu mwenzangu hautatoka nje na mimi sitatoka nje. Sasa huo uko nje na uko nje sisi hatupo, tuhangaike nao nini? Yesu pesa. Wanajali kile walichokubaliana, wanajali uhalisia na ubora na uthamani ulio katika ndoa yao. Kwa hiyo kitendo cha kujali ile agano, yani ndoa yao, imekuwa vita na ushindi juu ya kile kilichokuwa nje ambacho kinawashambulia watu wenye uwezo wa kufanya kile wanachofanya wanandoa. Wewe pesa. Imekuwa tatizo kwa wanandoa wengine na kwa watu wengine, watu wazima, lakini sio kwa familia hii. Kwa sababu gani? Hao watu wameamua kujali agano lao, wanajali agano. Wewe pesa. Ukitokea ugonjwa unaowapata vijana kwa sababu ya tabia za ujana, basi vijana wote wamekufa. Sababu gani? Kila vijana wana tabia hizo. Wewe pesa. Wana tabia hizo. Sasa ili awe kijana asiyeathirika, asiyepatwa na angamizo hilo, awe kijana anayejali ujana wake. Kule kujali ujana wake kunakuwa kinga ya kutokupatwa na madhara ya ujana. Wewe pesa. Wanajali. Kukitokea matatizo ya wanandoa, watu wazima wanandoa, matatizo wanandoa, hao wanandoa wote watakuwa hatarini, isipokuwa wale wanaojali kanuni za ndoa. Kukitokea matatizo ya biashara ya wafanya biashara, wanafanya biashara wote watakuwa hatarini kuangamia, isipokuwa wale wanaojali kanuni bora, kanuni halisi, kanuni sawa sawa za biashara. Wewe pesa. Wengine wote watahangaika. Wale wanaoamini kwamba hawawezi kutajirika bila rushwa, kama tatizo lile na rushwa ndio njia ya kuwapata wafanya biashara, watakamatwa. Wanaohangaika, wanaoamini kwamba hawawezi kufanikiwa bila utapeli tapeli kwenye biashara zao, wale wote wanaofanya biashara za maneno mengi watakamatwa. Wale wote wanaoamini kwamba hawawezi kufanikiwa bila kutumia dawa kwenye biashara zao, wale wote wanaotumia dawa kwenye biashara zao watakumbwa na ile tatizo. Sababu gani? Hawajali. Yesu pesa. Kwa hiyo kujali kanuni za kile alichokipata mtu ndio inamfanya kila uharibifu wa kinachokuja juu ya kile ambacho amekipata usifike. Mtu akipanda mche wa mwembe, mtu akipanda mche wa mwembe, mche ukiwa kabla hujatoa mizizi, kuna kanuni: kunyweshea maji, kunyweshea maji, kunyweshea maji. Basi pesa ndio kanuni anatakiwa atumie. Akiujali ule mche, jua haliwezi kuharibu. Basi pesa. Ukame hauwezi kuharibu. Asipojali zile kanuni, ule mwembe utanyauka. Kwa nini? Kwa sababu hajajali. Kuna kanuni za kufanya huu mwembe ustawi, hajajali. Bwana pesa sana. Tumempokea Kristo kwamba Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tumempokea Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kuna kanuni, Bwana pesa. Kuna kanuni za kututhibitisha kwamba sisi ni wana wa Mungu. Hizo kanuni ndio zinatutambulisha kwamba sisi ni wana wa Mungu leo. Bwana Yesu apewe sifa. Na jambo moja tu la kufanya katika kila mahali, kila muda, kila wakati ambao tunaishi, kwa kuwa tumemchagua Kristo, kanuni ni moja tu, kwamba kujali ile namna inayotambulisha kwamba sisi ni wana wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kujali tu. Kwani mambo hata maisha mabaya ya watu waliompokea Yesu, maisha hatarishi, maisha ya aibu ya watu waliompokea Yesu yanatokana nini? Kutokujali. Bwana Yesu apewe sifa. Kutokujali, kujali neno. Leo nao uko tunaona leo makanisa, kanisa la leo kwenye kusanyiko kama hili kuna matabaka. Tunaona. Lakini matabaka yanakuja. Alianzisha tabaka nani? Si yule asiyejali neno. Bwana apewe sifa. Akatafuta, akasema mimi mfupi. Mijitu mirefu naichukia. Akaanza kuwa na urafiki na wafupi wenzake. Kamwona Richi, kamwona Pius mfupi, kamwona alikuja na pipi, anawagaia. Anawagaia pipi wale wamjue, anajitambulisha kwa pipi wafupi wenzake. Anaunda timu ya wafupi kwa siri, kwa sababu yeye hajali usawa, yeye anataka hajali usawa katika Kristo.
Akajikuta mweupe, anaanza kutafuta weupe wenzake. Anakuja na jojo, anawapa weupe wenzake. Weupe wenzake anawasalimia, anawawao. Wao. Na wewe mweupe. Wao. Anawasalimia. Anawasalimia. Anatengeneza kundi. Nini? Hajali usawa. Anaona ana vihela, akienda sokoni chenchi zinabaki. Ana riziki riziki, anatafuta wanaobaki chenchi wenzake. Nani akienda sokoni na riziki naye vinabaki? Wanaungana, wanaongea lugha moja. Nini? Kuja kujali. Mbona nyie mmeokoka na maisha yanakujaje? Nini? Kwa nini alitakiwa aondoke? Alitakiwa aondoke hayo maisha yaondokoje? Kwa hiyo neno mlilopokea katika Kristo. Sasa msijali neno, kama mjajali hizo hali zenu zinakaa. Bwana Yesu asifiwe. Zinakaa hizo hali zenu, huo ubaya wenu unakaa, hizo hali zenu zinakaa, zinakaa. Hayo mahangaiko yenu yanakaa, hizo hali zinazoharibisha zinakaa ndani yenu, zinakaa kwa sababu gani? Hamjali, hamjali nini? Hamjali neno la Kristo. Kwa hiyo wazao mara ya pili. Kuna vitu ulikuwa unaamini, unaona jali kule unakoamini jana kabla hujamwamini Kristo. Kristo anakwambiaje? Kristo anakwambia wewe sio hivyo. Wewe ni huyu, na kwa nini hujali vile ambavyo amekwambia Kristo? Kwa sababu jana ulikuwa vile kwa namna ulivyozaliwa, na leo upo katika Kristo kwa sababu umezaliwa kwa neno la Kristo. Lazima ujali kile kilichokuzaa. Sio kubadilisha mazingira. Bwana Yesu. Sio kubadilisha mazingira. Kama ulikuwa unatembea uwanjani, hayo mambo ulikuwa unafanyia barabarani, kwa kuwa umeokoka unafanyia chooni. Hata chooni kuna njia, ni ile ile njia tu. Sema unafanyia kwenye njia ya chooni na ulikuwa unafanyia kwenye njia ya sokoni, lakini bado unafanya. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Ulikuwa unafanyia ndani kanisani, umebadilisha unafanyia ndani kwako, ni ndani tu. Ila ndani pa ibada na ndani pa kulala, ni ndani bado unafanya. Bwana Yesu. Ulikuwa unafanya mchana, sasa umeacha unafanya usiku. Napo ni mahali na ni hali tu. Ni hali ulikuwa unafanya kwenye nuru, sasa unafanya kwenye giza. Haimaanishi kwamba umeacha. Hiyo umebadilisha mazingira ya kufanya. Kitakachokufanya uache ni nini? Ni kujali ule ufahamu ulio nao sasa. Kujali. Bwana Yesu. Utakachokufanya umshinde ibilisi kwenye maisha yako ni kujali. Kujali hilo neno la Kristo ambalo limefunua wokovu ndani yako. Ndiko utakapokufanya upone. Haumshindi shetani kwa sababu ya ulivyo navyo au ulivyokuwa hauna. Unamshinda shetani kwa sababu unajali. Bwana Yesu. Unajali nini? Unajali utu wako halisi uliopata upya uliopata katika Kristo. Si umeokoka wewe? Si umezaliwa mara ya pili wewe? Si umemwamini Kristo? Na unajua kwamba si umesikia, hujawahi kusikia kwamba aliyempokea Kristo amekuwa wana wa Mungu? Si umeshasikia kwamba kwa kitendo cha ulichofanya umemwamini Kristo, kwa kitendo hicho umekuwa mwana wa Mungu? Haujawahi kusikia? Wewe mchungaji wako hajawahi kuambia, mwinjilisti hajawahi kuambia mwinjilisti wako kwamba kwa kitendo ulichofanya umezaliwa mara ya pili? Tumeshasikia wewe, tumeshasikia kwa ufahamu unaofundishwa, sasa umekuwa mtu mwingine, umekuwa raia wa mbinguni. Tumeshasikia. Si unatakiwa ujali unachosikia? Unataka nini? Unataka nini kingine? Unataka nini? Pesa. Unataka nini kingine sasa? Nini cha kufanya uwe mtu yule ambaye bora mbele za Mungu, uwe mtu ambaye unakuwa msaada kwa kila mtu kwa sababu umeokoka? Nini unachokufanya unachotaka kufanya tena unapotembea mbingu zishuke, mbingu zikuzingire? Hamjui ya kuwa mmekuwa hekalu la Mungu na walio Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Mtu akiharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, maana hekalu la Mungu ni takatifu ambayo ni ninyi. Nini unangoja nini cha kufanya kwamba uwe Mungu, uwe mtu ambaye Mungu anataharuki, anamalamaki unapotaka kuharibiwa, isipokuwa kujali neno la Kristo? Nataka nini? Nini ambacho bado vyote vinavyowakamilisha watu vipo katika Kristo, na wewe umeshamkiri Kristo kwa kinywa chako. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake nini unavyo? Jali. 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 Anasema mtiini Mungu. Yakobo 4:7 anasema basi mtiini Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kuwa umemwamini Kristo, mtiini Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Unatakiwa mtii Mungu sasa, ujali. Bwana Yesu apewe sifa. Kwanza umtii Mungu. Nimesema Yakobo 4:7. Kwamba mtii Mungu, ila mama usisome. Kwanza umtii Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Umtii Mungu. Alafu baada ya kumtii Mungu, umpinge shetani naye atakukimbia. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Mtii Mungu alafu mpinge shetani naye atakukimbia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini cha kwanza baada, kwa nini inaanza kumtii Mungu? Kwa sababu Mungu ndiye anayekutokea mahali ulipo katika taabu yako, katika fahari yako, kuna watu wameokoka wakiwa kwenye starehe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wameokoka wakiwa taabuni. Kuna watu wameokoka wakiwa wanaigaiga tu. Kuna watu wameokoka baada ya kutiwa mikofi na Mungu miwili, mitatu, minne kama Paulo. Kuna watu, kila mtu ameokoka, lakini baada ya kuokoka katika hali yoyote, iwe katika starehe, maana nazo starehe sana zikizidi zinafisha. Bwana Yesu apewe sifa. Zinafisha. Sio maradhi tu, hata starehe zikizidi zinafisha. Hata pesa zikimlemea mtu zinamfisha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwani hakuna visa vya pesa, watu wana pesa nyingi mpaka wakafa? Hamja kusikia dunia tusaidia? Hamja kusikia? Kumbe wapo. Wana pesa nyingi mpaka wakafa. Wakafa. Wakafa wenyewe bila kuguswa, wengine wameguswa. Lakini kisa cha kufa ni pesa. Wapo. Kwa hiyo uwe na pesa nyingi karibuni ufe, uwe na starehe nzuri karibuni ufe. Wengi walifanya starehe wakafa. Wengi hao wakafa. Wengine walipitia taabu wakafa. Kwa hiyo Yesu anaweza kukuokoa ukiwa na pesa nyingi, usione Yesu hajakutoa hatarini, sababu wenzako hizo zinawafisha. Yesu anaweza kukuokoa ukiwa katika starehe nzuri sana, usione kwamba Yesu hakuwa na sababu ya kukuokoa, sababu hizo starehe wengi zinawafisha. Yesu anaweza kukuokoa katika taabu, usiseme kwamba haukuwa na hitaji la kuokolewa kwa sababu hizo taabu wengi zinawafisha. Kila hali aliyonayo mtu anamhitaji Kristo. Yesu apewe sifa sana. Yesu apewe sifa. Sasa pale nazungumzia nini? Pale Kristo Yesu anapokutokea katika hali uliyo nayo, unaposikia neno lake na kujua kwamba kumbe hapa nahitaji kufanya kitu, unatakiwa tangu hapo umtii nani? Umtii Mungu. Basi mtiini Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Katika mambo yote, katika hali zenu. Sasa acheni kutembea wenyewe tu. Anasema rafiki yangu mmoja anasema biara raja, acha kutembea bila. Sasa hili neno nalo go ili mpaka ule seme nini? Biara raja, acha kutembea biara raja. Bwana Yesu apewe sifa. Tangu pale ulipomwamini Kristo lazima uwe mtii, ujali. Amen. Ujali. Na huku kujali sio kujali tu katika mambo ambayo unatakiwa ufanye ili uonyeshe heshima yako kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Sio kujali katika mambo ambayo yanakugharimu wewe, hata katika mambo yanayomgharimu Ibilisi. Lazima ili Ibilisi agharimiwe na hayo mambo. Hata katika mambo yote yanayomgharimu Ibilisi, ili Ibilisi aharibiwe na hayo mambo, lazima kwanza wewe mtii Mungu. Mtii Mungu. Alafu anamaliziaje? Kwani asiseme mtiini Mungu, alafu amalizie ombeni pesa mtapata? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini asiseme mtiini Mungu, alafu ombeni vitu vizuri mnapata? Mtiini Mungu, mkishamtii Mungu, alafu mumpinge shetani, atawakimbia. Kwa sababu gani? Shetani ndio aliyekalia vitu vyenu vyote. Bwana Yesu apewe sifa. Ila kwanza nyinyi mtiini Mungu, mjipatanishe na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu mkimgeukia huyo, mkimgeukia huyo mkiwa mnatokea usoni kwa Mungu, hatostahimili. Lakini mkimgeukia shetani mkiwa mnatokea ndani yenu wenyewe, mkiwa mnatokea kwenye asili zenu, mkiwa mnatokea kwenye tabia zenu, mkiwa mnatokea kwenye ufahamu na fikra wenu usiotokana na Roho Mtakatifu, mkimkabili shetani mkiwa mnatokea katika uhalisia wenu wenyewe, hawezi kukimbia. Sababu katika huo uhalisia wenu alikuwa na nyinyi tangu mwanzo. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuwa na nyinyi tangu mwanzo katika huo uhalisia wenu, kwa sababu ya viburi vya vile mlivyo navyo, na yeye alistawi huyo shetani. Alistawi kwa sababu ya kujikatia tamaa kwa taabu mlizo nazo, alistawi kwa sababu ya ujeuri wa asili mlizo nazo, malezi mliolelewa kwa bibi zenu, kwa walezi wenu, kwa baba zenu, kwa mama zenu, mitaani huko bodi, huko bodi, wengine walikuwa wanakaa kwenye vituo maalum, sijui vya kupata elimu, sijui vya kupata malezi gani, huko mlikochukua asili zenu mkaja nazo, na kwa sababu ya asili zenu hizo kabla ya Kristo, shetani alistawi. Wengine masokoni, kokote kule ulikolelewa, kwa Unaruhusu bulldozer lipite. Kuna maisha ambayo ulikuwa huyawezi, sasa mtii Mungu katika hayo uyaishi. Kuna hali ambayo ulikuwa huyawezi, mtii huiwezi, mtii Mungu. Bwana pesa. Kuna mtu alikuwa anaenda kwenye mikutano ya Injili kabla mimi sijaokoka miaka mingi, mpaka leo hajamwamini Yesu. Ila kwenye mkutano wa Injili anaenda, ameenda kama siku 10 zote. Kama siku 10 zote. Kuna mwaka mmoja nilimkuta na kibaiskeli chake, kanuna na kimsalaba kavaa. Yuko kwenye mkutano wa Injili. Lakini hajamkiri Yesu kwamba Bwana Mwokozi wa maisha yake. Nini? Hawezi kutii. Yesu apewe sifa. Kuna vitu anasikiliza vizuri, vinagusa maisha yake. Sasa kutii. Bwana Yesu apewe sifa. Tatizo kutii. Bwana Yesu apewe sifa sana. Amebaki kutii. Aache visasi. Aache tena. Yeye ana tabia moja, huwa akiwa katika mazungumzo, akimaliza sentensi yake anaweka nukta tusi. Akisifia kitu tusi, akidharau kitu tusi, akitoa hoja, akimalizia neno la mwisho tusi. Aache hali yake hiyo, hapo anashindwa. Roho Mtakatifu anaweza asema, mi maisha bwana ya unyenyekevu mimi siwezi. Maisha bwana mimi ya kuonewa onewa siwezi. Basi akasema tatizo limebaki kutii. Bwana Yesu asifiwe. Limebaki kutii. Ibilisi anapochanua katika maisha yake anachanua, si kwamba tatizo Kristo, si kwamba tatizo Injili, ameshasikia neno sana, si kwamba tatizo wachungaji, si kwamba tatizo wahubiri, tatizo ndani. Sasa kutii. Yesu apewe sifa. Na kutii ndo kuna kuaga vita, kutii ndo kuna kuaga ngumu, kutii ndo kuna kuaga changamoto, na kutii ndo kuna kuwa sehemu ya mwisho. Makanisani huko mpaka mtu anaingia kwenye huduma, anavaa na skapu, anapewa na maiki, anasimama mbele, anazungumza mawili matatu, anasimama hivi, lakini utakuta kutii bado. Yesu apewe sifa. Kutii bado. Na kama kutii bado, shetani hawezi kuondoka. Mtiini Mungu, kanuni inasemaje? Mtiini Mungu, mpigeni shetani atawakimbia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Ili shetani aondoke katika kila jambo, anatakiwa katika kila jambo kumtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumtii Mungu. Sasa una wenzako wana mko kwenye biashara, mnafanya biashara pamoja, wenzako wanatumia aina nyingine ya ujuzi, labda uchawi, wanafanya biashara. Alafu uchawi rahisi kabisa ambao wewe unaweza kununua na wewe kwenye biashara yako. Nini sasa kinafanyika hapo? Kinafanyika si kwamba hauna hela ya kununua huo uchawi, unao, lakini nini? Mpaka uwe na roho ya kutii, hautanunua. Kuna namna ya vionjo na vibwagizo ambavyo wanavitumia wenzako kwenye maisha katika kuongeza mafanikio yao, mpaka utii. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mpaka utii. Ukitii, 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 ukitii kwa Kristo, hautatumia hivyo vionjo. Kwa sababu gani? Wewe umemtii Mungu. Sasa bila shuruti, Bwana Yesu apewe sifa. Bila shuruti umemtii. Kuna hali ambayo zamani ukiishi unaonekana kwamba, yani mwenyewe unajitafsiri kwamba hapa leo nimeamua kuwa zoba kweli. Leo nimeamua kuwa jinga kabisa. Leo unapotumia katika hali hiyo, lakini sasa unapambana nayo na inakuwa hiyo hali unaitendea kazi. Kwa sababu gani? Umeamua kutii. Kumtii nani? Kumtii Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kumtii Kristo. Utii kwa Mungu ndio unaomfanya mtu aone nguvu za Mungu ndani. Utii kwa Mungu ndio unaomleta mtu karibu na Mungu. Utii kwa Mungu ndio unaomfanya mtu athibitike katika kile ambacho Kristo amefanya kwa ajili yake. Bwana Yesu apewe sifa. Tumeitwa katika kutii. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yesu Kristo amekuwa sababu, amekuwa kiti cha rehema. Amekuwa kiti cha rehema katika uhalisia wake. Ili tupokee ile rehema ambayo Kristo ameturehemu, ili tutembee katika rehema ambayo Mungu ameturehemu, tunatakiwa kufanya nini? Bwana Yesu apewe sifa. Kutii. Bwana Yesu apewe sifa. Kutii. Kuna nchi nyingine huko mashariki, huko magharibi huko, nchi za huko za Afrika magharibi huko, kuna nchi nyingine ukisikiliza injili yao wanayohubiri ni injili ya ufalme kweli. Bwana Yesu apewe sifa.
Ni injili ya ufalme kweli. Wanahubiri ukamilifu wa kazi ya msalaba kweli. Hawa jamaa Mungu amewafunulia mambo haya. Yesu apewe sifa. Sasa nikashangaa kuna binti atokea kule, alikuwa tumekutana na mimi, nikampa Bwana Yesu akamkubali. Kwa ashamkubali Bwana Yesu akaondoka huko. Aliporudi tumekutana. Kwa tunaongea wokovu wa kule. Akasema kule kuna injili. Nikasema kweli hata mimi nafuatilia kuna injili kweli. Wenzetu wamepata neema, kuna injili. Akasema lakini mtumishi, maisha. Nikasema maisha vipi? Akasema kama vile unavyowaona wao kule wanasema tamaduni yao nguo fupi hazina shida na hawana shida katika kila kitu. Akasema kila kijana aliyeomba namba yangu amedai mahusiano, amedai ngono kanisa. Hawana shida. Hawana shida. Wanasikiliza amen, amen, yani wanasikiliza na wanaelewa na wanaweza kufundisha watu, lakini kwa mambo ya kumpinga shetani, kwa mambo ya kutii lile neno, hawana shida. Wanaweza kufanya chochote chochote ili mradi nafsi zao zikitaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nini sasa kilichopungukiwa? Sio neno lililopunguka, bali hao watu waliopokea neno wamepungukiwa. Wamepungukiwa na nini? Na utii kwa neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamepungukiwa na utii kwa neno. Na watu ambao Ibilisi anatafuta kila siku ni watu ambao wamepungukiwa na utii kwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo Ibilisi anataka ajenge nyumba, aishi, astawi, ni mahali pale ambapo pamepungukiwa na utii katika hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Kitendo cha wewe kupambana na uhitaji ulio nao kwa roho ni lazima uwe mtii kwa nini? Kwa neno. Kwa sababu hayo yote ambayo inakuja kwenye maisha yako kukushambulia, inataka ikwambie, ikutafsirie kwamba kile ulichosikia kwa Mungu katika neno la Kristo ni uongo juu yako. Yesu apewe sifa. Hali inapokusumbua, unapokuwa na mahitaji, unapokuwa na changamoto, unapokuwa na udhaifu, hali yoyote, shetani anasimama mbele yako sasa kuanza kukusuta kwamba umesikia jana, umesikia jana mchungaji alikufundisha, kuna mtu alipita hapa mkutano alikuhubiria, umesikia jana, wewe umemwamini Kristo. Haya, mimi nipo sasa, nipo natamba kwenye imani yako, nipo. Liko wapi hilo neno likusaidie? Yuko wapi Yesu uliyempokea? Yako wapi maisha mapya? Iko wapi hai mapya mpya? Nipo sasa, unaona ninapokudhalilisha. Nipo sasa, unaona ninapokusumbua. Nipo, wewe bado hujakubali kwamba ulichosikia ni uongo, bado hujakubali. Ananena, anatamba, anatukana, na mtukana Mungu wako sasa. Yuko wapi asimamie biashara yako? Yuko wapi asimamie kazi yako? Unaona sasa, hesabu faida. Ukiingia kwenye draw, faida 100, 200, 300, 400, 700. Unawaza ifike 1000 ukalipe kikoba 850. La, hata kikoba. La, yuko wapi aliyeshindwa kulipia kikoba? Yuko wapi sasa aliyekushinda kupa unga? Yuko wapi? Wale wangapi wanagombana na kesi za kutaka kunywa sumu? Wewe acha acha acha, wangapi? Wasi wengi mnasikia. Wa kujinyonga wamo, kutoroka nyumbani wamo, sifa. Yaani maisha yakiwa magumu wanashindwa kutii. Wewe pesa. Washindwa kutii. Washindwa kutii. Washindwa kutii. Kutumia kuacha Ukristo, kutumia mitishamba. Ni wengi tu. Walokole hao walikuwa makanisani jana. Hey, jana wanashindwa kutii, wanashindwa kutii, kuishi, wanashindwa kutii, kuingia kuomba, kutafuta njia nyingine. Wanashindwa kutii, wanashindwa kusubiri kama Mungu anavyosema. Wanashindwa kusubiri. Bwana apewe sifa. Wanashindwa kutii. Wanashindwa kutii. Bwana apewe sifa. Wanashindwa kutii. Umo uko kanisani unakuta kijana ameokoka, anaishi kanisani, anashindwa kutii kwamba mke mwema kutoka kwa Bwana, anashindwa kutii. Kadri miaka inavyozidi ndio anavyozidi kuongeza wasichana tu. Kabla hajaokoka alikuwa na 7, tangu aokoke historia ya wokovu wake ndani ya wokovu kaonja 9, 7 wa nje, 9 wa ndani, 15. Anashindwa kutii. Naye kaulu kabla Yake nasemaje? Ukienda kwenye orodha yake kabla okoke 9. Ameokoka, anaishi wokovu, kaonjesha 12. 9 na 12, 21. Kwa nini anaonjesha? Anashindwa kutii. Weza pesa. Anashindwa kutii kwamba Mungu ni Mungu wa vyote. Weza pesa. Anashindwa kutii kwamba Mungu anampa hicho ambacho mwenye haki. Weza pesa. Anashindwa kutii kwamba Mungu ni Mungu mwenye majibu yote. Anashindwa kutii kwamba Kristo ni yote. Anashindwa kutii. Anashindwa kutii. Weza pesa. Ameokoka vizuri, ni mtaratibu, siku hizi ana adui kanisani. Bwana Yesu apewe sifa. Ana adui. Kuna mtu asalimiana, kuna mtu anasalimiana wakikutana mbele ya mchungaji. Wakiwa nje ya mchungaji wasalimiana. Ana vita. Kuna mtu ampendi. Kinyume na Injili. Nini? Anashindwa kutii. Anashindwa kutii neno la msamaha. Anashindwa kutii kusamehe. Anaambiwa na Kristo kila siku samehe. Tatizo sio Kristo, tatizo sio Injili, haijafichwa. Injili iko wazi. Tatizo sio Kristo, hajafichika leo. Kristo yuko wazi. Anataka mtu afanye kitu. Samehe. Akimwambia mtu samehe, sababu za kuto kusamehe, shetani anaandika kutoka kuzimu. Anakuja na hati na nyaraka. Usisamehe. Huyu mwaka jana, mwaka huu. Ngoja nikufunulie na kurasa nyingine, nafunua kurasa. Kurasa ya kwanza, ya pili, ya 17, ya 18. Utamsamehe mtu huyu, achana naye. Kazini huyu. Huyu ukimsamehe huyu atakufanya wewe zoba. Nenda naye hivi hivi. Bwana shetani. Lakini Yesu mwenzio leo, Yesu kaniambia samehe. Achana na Yesu, Yesu alikuwa mpole sana, fuata mimi. Mimi nakomesha, mimi ndo kiboko ya jeuri. Mimi nang'ata, fuata mimi utaishi. Achana na Yesu. Yesu mpole. Yesu simuona hata wasiostahili walimpiga makofi kanyamaza. Walimtemea mate. Unatemea mate kama Yesu wewe. Wewe samehe wewe. Wewe mtii Yesu wewe. Unapigwa makofi kama Yesu, shetani anatamba. Anakutishia Yesu. Bwana pesa. Anakutishia Yesu. Anasema utapigwa makofi kama Yesu, utasulubiwa. Hey, utasulubiwa. Wewe nenda njia ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ili umpinge shetani lazima umtii nani? Bwana Yesu apewe sifa. Kama huna utii utaongozana. Yesu anakuambia njoo. Jitie nira yangu. Nakuja. Bado ananiangalia. Nakuja Yesu. Achana naye, shetani anasema achana naye yule. Achana naye. Unaona alivyoharibiwa Kalvari kwa sababu ya utii wako. Ukimtii utaharibiwa. Ataharibiwa Kalvari. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu Yesu Kristo amejitoa nafsi yake kuwa dhabihu kwa ajili ya dhambi zetu. Na hiyo nafsi ya Yesu Kristo imetutakasa kabisa na imekuwa dhahiri kwetu pale tunapotii. Bwana Yesu apewe sifa sana. Pale tunapotii imekuwa dhahiri kwetu pale tunapotii. Hiyo imefanyika na kwetu imekuwa hakika kwa sababu ya utii kwetu. Tunaiona, tunakiona, tunakipokea, tunakitumia kile ambacho Mungu amefanya kwetu kwa Kristo kwa kutii. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Huko mama ukiwa unatafuta Ezekiel 18. Ezekiel 18. Tusome huu mstari wa 21 na 22. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu Ezekiel 18. Mtu anapomwamini Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anaanza maisha mapya. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Anaanza maisha mapya.
Ezekiel 18 21 22.
Na
Lakini mtu mbaya akigairi na kuacha dhambi zake zote alizozitenda na kushika amri zangu zote na kutenda yaliyo halali na haki, hakika ataishi hata kufa. Dhambi zake zote alizozitenda hazitakumbukwa juu yake hata mojawapo, katika haki yake aliyoitenda ataishi. Amen.
amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lazima ujue. Ujue nini? Roho Mtakatifu akusaidie kwamba kosa la kwanza Kosa la kwanza ni kutenda dhambi. Yesu apewe sifa. Ni kutenda dhambi. Lakini kosa kuu na baya kuzoelea dhambi. Yesu apewe sifa. Mtu akitenda dhambi na siku ya Kristo, watu hawatahukumiwa kwa sababu walitenda dhambi. Yesu apewe sifa. Lazima uelewe, hatutahukumiwa wala hautahukumiwa kwenda motoni kwa sababu ulitenda dhambi. Yesu apewe sifa. Kwa sababu imeandikwa wote, yani wote wamefanya dhambi na nini? Na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Yesu apewe sifa. Watu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa nini? Wa Mungu. Anasema wanahesabiwa haki bure kwa neema iliyo katika nani? Kristo Yesu. Yesu apewe sifa. Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kutenda dhambi ni kosa la kwanza. Yesu apewe sifa. Na ni kosa ambalo lilimpata kila mtu. Lakini kosa linalomuingiza mtu kwenye hukumu ya jehanamu ni kuamua kuishi katika dhambi. Yesu apewe sifa. Kwa sababu ukiamua kuishi katika dhambi mpaka siku ya Kristo utakutwa na hizo dhambi. Sasa ukikutwa mdhambi pale, wote wenye dhambi wataenda wapi? Jehanamu. Hautahukumiwa kwa sababu mwaka juzi ulitenda dhambi wewe, 2010 ulitenda dhambi. Yesu apewe sifa. Sababu anasema katika waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, ngoja nikuonyeshe kitu hapa. Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 8, mstari wa 8 tusome na wa 9. Waraka wa kwanza wa Yohana mstari wa 8 tusome na wa 9 hapo.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 8 na wa 9.
Kwanza 8 na 9. Na
Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu.
Na
Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Lakini ofa iko wapi? Siri iko wapi? Siri tukiziungama hizo dhambi zetu na kufanyaje? Na kuziacha, anasema na kutubu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuungama ni nini? Kuungama ni kukubali kwamba mimi nina tatizo hili. Bwana Yesu apewe sifa. Kuungama ni kukubali. Kwa hiyo hata wewe na maungamo mazuri ni maungamo ambayo mtu anajiungamia ndani, kuliko kuja kwangu mimi nijifiche chini nje ya speaker, ndani ya speaker huku hapa niweke kiti, alafu niache mwanya mdogo kuangalia kwa jicho moja, na nikuwekee kiti hapa, alafu uje uninongoneze huku. Bwana we, mwenzio mimi kwa wake za watu, we, acha. Bwana we, mwenzio madafu ya watu mitaani hawapati nazi. Mimi huyo, wewe huyo. Bwana we, mwenzako mimi kuku wa watu asijichanganye kuingia ndani mwangu, hatoki. Wewe huyo, mimi huyo. Kama wewe huyo, mwenzako mimi, mke wangu, namkomesha 2 3 4 5 6, sirudi saa 8, wewe huyo, mimi. Basi kwa kuwa nimeshazisikia zimeisha. Hata hizo nilizozisahau Bwana wewe, Bwana hata hizo nilizozisahau Mungu. Na hizo nilizosahau, zote changanya humo. Sawa. Hizo ulizosema na nilizozisahau naziondoa. Uko sawa. Ukitoka kwenye maungamo ndani nyumbani, ile mlango kuu ukaichanganya, jogoo mzuri kaingia dirishani. Kaa. We, siwezi nikakosa mboga kwa sababu nimetoka kuungama we. Kuungama, kuungama, mboga mboga. Bwana Yesu apewe sifa. Nini wewe ulienda kukubali kuungama kukiri? Bwana Yesu apewe sifa.
Kuungama nini? Kukubali, kukiri kwamba kweli nimefanya. Alafu ukishakiri. Ndio maana nasema tukiziungama dhambi zetu na Roho Mtakatifu ana akili. Basi pesa kuliko kila binadamu. Hakusema tukiungama watu waishie kuungama. Anasema tukisema kwamba tuna dhambi tunajidanganya. Lakini tukiziungama dhambi zetu na kutubu, weza pesa. Kutubu ni nini? Kutubu ni kuchukia. Kutubu ni kugeuka, kutubu ni kuacha. Bwana pesa sana. Watu wanashindwa kutubu. Watu wamefichwa kutubu, wanaungama hawatubu. Ndani yako kwanza kujua kwamba mimi nina tabia hii mbaya. Kwa nini wewe shetani? Kwa nini unanifunga kwenye tabia hii? Kwa nini wewe shetani? Kwa nini lakini wewe shetani wewe? Kwa nini yani wewe shetani wewe kwa katika hili tunagombana. Tunagombana shetani. Lakini kutubu. Kwa nini mimi kumsikiza shetani kila siku? Kwa nini mimi? Kwa nini? Kama una uwezo wa kujichapa ziumbe, chukua fimbo yako nzuri weka. Jiambie wewe nikikaa vizuri. Usikopeshe. Usifute. Ukifuta narudia. Jichape mwenyewe kwa ajili ya hiyo hali ya nini? Ya kutokumtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo hali ya nini? Ya kumkubali shetani katika hilo. Jishughulikie wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Unatubu, unataka kugeuka, unatafuta mabadiliko wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tukiziungama dhambi zetu. Kwa hiyo tatizo, msilale, msijifanye kulala, tuangaliane. Bwana Yesu apewe sifa. Tatizo sio kutenda dhambi. Tatizo ni kutokutii. Kutokutii na maana nini? Unajifanya umezoea sana hiyo hali. Unajifanya ndio wewe, hiyo hali ndio wewe. Unajifanya hizo lugha unazotumia kupata pesa ndio wewe, hizo huwezi kubadilisha. Unajifanya huo mtazamo juu ya maisha, mtazamo juu ya hali yako ndio wewe. Unajifanya ndio hutaki kutii. Unajifanya ndivyo ulivyo hivyo. Bwana apewe sifa. Unajifanya yaani ndivyo ulivyo, hutaki kutii. Ndio tatizo hilo. Tatizo kutenda dhambi ni tatizo la kwanza, lakini kuzoelea dhambi, Bwana apewe sifa, ndio tatizo linalopeleka watu jehanamu. Kuzoelea dhambi, kuifanya dhambi kuwa maisha yako. Bwana apewe sifa. Na ndio maana tulikuwa katika hali hiyo, Kristo alipotuokoa akatubadilisha. Bwana apewe sifa sana. Sisi ni wale ambao tumetajwa katika Korinto, tumetajwa, mama weka alama yako vizuri hapo afu tusogee. Tumetajwa katika Korinto wa kwanza. Bwana apewe sifa sana. Tumetajwa katika Korinto wa kwanza namna tulivyo sisi kanisa, wana wa Mungu watakatifu tulivyo. Sura ya 6 mstari wa 11, wa 9 mpaka 11 wa Korinto wa kwanza. Tumetajwa ndivyo tulivyo. Bwana apewe sifa.
Wakorinto 6:9-11.
Naam.
Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu?
Mama, twende moja moja sasa, tumalizie tupate ufahamu tuombe. Au hamjui ya kwamba moja,
Wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu?
wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu. Wa pili, msidanganyike, waasherati hawatarithi nao,
Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu,
wala waabudu sanamu hawataingia, wazinzi hawataurithi, wafiraji hawataurithi, wala witi hawataurithi, walevi no.
wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala walevi, wala watukanao,
Tukana Mungu hataki kusikia harufu ya wanzuki na chibuko kule.
wala watamanio, sorry,
Watamanio hataki Mungu watu.
wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi.
Wale watukanaji, wanyang'anyi, kukabana kabana roba mbinguni hamna. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hawataingia. Bwana apewe sifa.
11.
11.
Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu.
Bwana nipige mimi kwanza, kwani nipige. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hapo piga makofi kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Anasema na baadhi yenu hapa. Amen, amen. Na baadhi yenu humu ndani humu, Bwana apewe sifa. Na baadhi yetu humu ndani humu tulikuwa watu wa namna hiyo.
wasiopenda pombe, sisi tulinuka pombe, walibana pua, walibana pua. Tulipopita watu wenye uchungu na wake zao, sisi tulikuwa tunaangalia miguu, tunaangalia viuno, tunaangalia vifua. Wewe watu hao walifumba macho, walizuia wake zao tusiwaone. Tulikuwa tufai. Tulipopita mbele za mashamba ya watu, tulikuta hoho na nyanya chungu ziliiva, pilipili ziliiva. Tuliangalia hivi, tulisema tutarudi usiku. Tutarudi na viroba, tutarudi na viroba. Leo mtatuelewa kwamba sisi tunaweza kuwapeleka sokoni. Mnajua kwamba nyinyi mnaweza kufika sokoni usiku wa siku. Tutarudi leo, tutarudi usiku. Tulipita wenye mashamba yao walitega nyavu. Tulipokuwa katika mahali, kila mahali tuliposimama, tulipotembea, kulikuwa watu hawapendi watu kama sisi. Wewe pesa. Katika tabia ambayo Kristo amekuokoa, katika hali ambayo Kristo amekuokoa, lazima ujue kulikuwa na watu walikuwa wanataabisha. Wewe pesa sana. Ilikuwa inawakera watu, ilikuwa inawakera watu, ilikuwa inamnyima Mungu utukufu. Watu walikuwa wanashindwa kumwambia Yesu asante kwa ajili ya mtu huyu, kwa ajili ya hiyo tabia. Atukuzwe Mungu aliye hai. Neno lasemaje kwamba lakini tumeoshwa. Tumeoshwa na bosaka. Tumeoshwa, tumeoga kwa damu ya kaka, tumetakaswa. Tulichotii ni kwamba tumeoshwa. Bwana Yesu apewe sifa. Tumeoshwa. Tumeoshwa. Katika mambo hayo shetani alikuwa anapata kibali cha kutumiliki, lakini katika kuoshwa kwetu, kwa kuoshwa kwetu na kuwa safi katika ile damu ya Bwana wetu Mwokozi, Mtawala, Mmiliki Yesu Kristo, Simba wa kabila la Yuda, wao ametuosha. Yesu Kristo alipotuosha, shetani amekosa uhalali wa kutumiliki, amekosa uhalali wa kuendeleza vita ndani yetu, amekosa uhalali wa kutushambulia kwa sababu tumeoshwa, tumeoshwa, tumeoshwa. Kilichokuwa ndani yetu leo ni nini? Ni utii kwa Kristo. Kristo amefanyaje? Kristo ametuosha. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ametutakasa. Kristo ametusafisha. Kristo ametuondolea makunyanzi na madoa. Kristo ametutahiri midomo yetu. Hatuneni tena mauchafu, hatuneni tena matusi, hatuneni tena matukano. Kristo ametutahiri miguu yetu. Hatueneni tena katika njia za waovu. Kristo ametutahiri mikono yetu. Hatuna ujuzi tena wa kutapeli. Kristo ametutahiri akili zetu. Hatuna ujuzi tena wa visasi na majivuno na viburi na kila aina mbaya na chukizo. Sisi tumekuwa safi, tumeoshwa, tumeoshwa kwa damu ya Yesu. Huo ndio utii wetu kwa Mungu. Tunachomshukuru Mungu leo, ametuosha. Bwana apewe sifa. Kinachotufanya tuone Yesu ni fahari ya kwanza kwa sababu ametuosha. Yesu Kristo apewe sifa. Yesu Kristo asifiwe. Kinachotufanya tuwe na ujasiri mbele ya shetani na mbele ya adui yetu Ibilisi katika kila vita yake ni kwamba sisi tumeoshwa. Zamani tulikuwa tunawezekana, zamani tulikuwa ni haki yake kutupata, kutuharibu, kutuchezea, lakini leo ile hali, ile harufu, ule uvundo uvundo ule ambao ulikuwa upo ndani yetu umetuganda, na yeye pepo mchafu nzi, pepo mchafu, pepo mchafu Ibilisi anapenda uchafu. Pepo mchafu hawezi kupenda pasafi. Bwana Yesu sifa. Pepo mchafu katika uchafu wake alikuwa anajenga urafiki na sisi kwa uchafu tulio nao. Bwana Yesu. Pepo mchafu katika uchafu wake alikuwa na uhalali wa kukaa ndani yetu kwa sababu ya uchafu tuliokuwa nao. Uchafu tuliokuwa nao ulikuwa chakula kwake. Uchafu tuliokuwa nao ulikuwa ndio uwanja wa kujivuna kwake. Uchafu ulitokana na maneno yetu, kutokujali alichofanya Kristo Yesu msalabani. Uchafu ulitokana na kufikiri kwetu, kutokujali alichofanya Yesu msalabani. Tulikuwa hatujali kabisa. Uchafu ulitokana na maisha yetu, namna tunavyoishi sisi na ndugu zetu na jamaa zetu, kutokujali kabisa namna ambavyo Yesu ametufanya. Uchafu umetokana na ufahamu tulio nao juu yetu wenyewe, kutokujali alichofanya Yesu Kristo. Uchafu ulitokana na mazingira tunayoishi, hali ya hewa, desturi na kawaida, namna zilivyotubana na kufanya kwamba tutaabike sana pamoja na wanaotaabika. Uchafu ulikuwa ndani yetu kutokana na ufahamu wetu hafifu juu alichofanya Kristo Yesu kwa ajili yetu. Kwa uchafu huu Ibilisi alinenepa, aliongezeka mbawa, pepo mchafu. Ibilisi alistawi, alinawiri kwa sababu tulikuwa wachafu. Atukuzwe Mungu aliye hai, tumeoshwa, tumeoshwa. Pepo mchafu hana nafasi tena, hana nafasi tena. Pepo mchafu alikuwa anakaa kwetu analeta kipindupindu, alikuwa anakaa kwetu analeta kipindupindu cha roho, kipindupindu cha roho. Bwana pesa sio tunachokisikia kikitokea, watu wanajenga mahema, wanatenga. Bwana pesa, kuna kipindupindu cha roho kinaitwa na pepo mchafu, iko haina haja ya hema, Haina haja ya kutengwa watu, lakini chenyewe kinafanya kazi tu. Kipindupindu cha roho, kipindupindu cha roho kikimpata mtu anaharisha, anatapika, anakufa. Cha roho nacho iko cha roho. Cha mwili wanakuja na ambulance, pilu pilu, wanamchukua, lakini cha roho haina ambulance, lakini kipo kinafanya kazi. Kipindupindu cha roho kikiingia ndani ya mtu anakuwa sababu ya kila mtu asidumu katika wokovu. Unaokoka bure. Labda akasema hivi kamuua kiroho, kafanya hivi kamuua kiroho. Maisha yake yanaua watu kiroho, amekuwa kipindupindu cha roho, amebeba vimelea vya kipindupindu, anaishi anaishi anafisha wenzake, wenzake wanakufa, amebeba kipindupindu cha roho. Anabeba kwa sababu ya gani? Ya pepo mchafu aliyekuwa ndani yake. Anataga mayai ya kipindupindu, yanatembea anatembea anatembea. Kuna watu wakitembea na pepo wachafu, pepo wachafu analeta vita ya kiroho, mauti za kiroho, wengine wanakufa, wengine wanakata tamaa, lakini katika hali zote Bwana Yesu apewe sifa. Katika hali zote Kristo Yesu Bwana na Mwokozi wetu akatoa damu yake nyingi. Bwana Yesu apewe sifa. Ametuosha. Kutakaswa kupo katika kutii. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kutakaswa kupo katika kutii. Kurehemiwa kupo katika kutii. Hatuna kitu chochote cha kufanya kingine isipokuwa Kristo Yesu Bwana wetu kumtii katika ile neno kwamba ametuosha na kututakasa, ametufanya kuwa safi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kulikuwa na mtu mmoja hakufikiria mbali, alipewa tenda, alikuwa fundi, alipewa tenda ya kujenga gereza, akapewa ramani, ujenge gereza, gereza la mkoa, ili gereza liwe la mateso sana. Akapewa ramani na serikali, akajenga, akajenga, akaambiwa weka milango mizuri, akaweka, utukabidhi funguo tu. Haya, gereza likaishi, mahabusu huko, si wapi huko, jikoni huko. Akajenga gereza. Bwana apewe sifa. Gereza likaisha, akawa anatembea kwenye vyumba, yeye ni kandarasi, anahakiki mafundi wake. Hapa hii nondo iliyoweka hii, hiki chumba ni cha wale majambazi wanaongoja kunyongwa. Hii nondo toa, atavunja. Aha, wanabadilisha. Anaingia chumba hiki, anaingia chumba hiki. Gereza lilivyoisha, akakabidhi funguo. Alipokabidhi funguo, akarudi nyumbani kwake. Aliporudi nyumbani kwake, akafanya kosa. Alipofanya kosa, akahukumiwa kufungwa. Hakimu alipokuwa anamhukumu, akamtajia gereza ambalo amejenga. Amesema, kule unanipeleka nikojenga mimi mwenyewe kule. Kule nikienda, niliingia naingia chumba kile, nikaingia chumba kile. Anawaza kama alivyokuwa anakagua rangi, anawaza kama alivyokuwa anakagua madirisha, anawaza kama alivyokuwa anakagua uimara wa simenti alikuwa anajengea. Akaingia. Alipoingia wakamuingiza sasa, sio siku ile walikuwa wanamwambia mheshimiwa fundi, hebu tukagulie. Wakamuingiza kwa teke. Oh, ingia huko. Wakafunga wakaondoka na funguo. Alipojaribu kutoka, alikuwa anahitaji funguo, mwenye funguo kaondoka. Asema gereza nimejenga mwenyewe linanitabisha hivi, nitaondoka na ukuta. Ukijaribu auondoke. Akakaa akasema haiwezekani. Yaani nijenge mwenyewe nishindwe kupekecha. Akajaribu kutafuta namna ya kupekecha ili atoke gerezani. Haikuwezekana. Akafikiria, akasema hapa siwezi kutoka. Kwa sababu gani? Sijawahi kujenga mahali pa kutokea mimi. Sijawahi kujenga mahali dhaifu kwa ajili ya watu kama mimi kutoka. Nilipojenga nilijenga kwa imara ili kila anayeingia humu asitoke. Na kama nimeingia humu bila aliyeniingiza, bila ya mwenye funguo, siwezi kutoka. Akaanza kulia. Akasema, wakamwambia mbona sasa unalia na wakati ulipoingia uliingia kwa furaha kwa kucheka? Akasema hapa nimegundua kwamba siwezi kutoka mpaka aje mwenye funguo. Akasema wewe ulijuaje? Sasa mimi naweza kutoka kwa sababu wewe umejenga mimi. Wakacheka. Wakasema hapa bila funguo utoke. Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Mtu akizoea maisha fulani, maisha anayoishi hayana ubaya kama matokeo. Bwana apewe sifa sana. Maisha yanayoishi mtu yanafunika matokeo. Matokeo yanafunikwa. Anaweza akaishi maisha akazoelea kwa sababu yana maslahi, kwa sababu yana heshima, asijue kwamba matokeo ya hicho anachokijenga ni kigumu mno. Bwana apewe sifa sana. Hukumu ya maisha ambayo mtu ameishi ni mbaya kuliko maisha aliyoishi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Adhabu ya maisha inayotokana na maisha ambayo mtu ameishi kwa mbele za Mungu ni mbaya kuliko nini? Kuliko maisha ambayo mtu ameishi. Lakini maisha yanaweza kumfanya mtu aone kwamba na kama madhara ya dhambi ni haya, basi mimi nikiishi katika madhara ya dhambi, siwezi chips tu, siwezi haya maisha, si heshima tu, siwezi haya maisha, siwezi kupata huko, siwezi kupata huko. Kwa hiyo anaweza kawaza tu kama ninaenda mbinguni kwa naenda jehanamu kwa ajili ya wizi, nikifika kule sinaiba nakula tu, naiba nakula tu, wizi wangu hautapotea. Anazoelea. Bwana apewe sifa. Shetani anatumia mambo mengi, anatumia vitu vingi kuficha ubaya ili watu wasijue kwamba wanatakiwa kumtii Kristo. Bwana apewe sifa sana. Wasijue kwamba wanatakiwa kumtii Kristo katika kila hatua. Watu wasipojua kwamba wanatakiwa kumtii Kristo, uhalisia wao unafichwa. Unafichwa kwa sababu Yesu apewe sifa sana. Siku wanapojua kwamba walitakiwa kutii, wanakuwa wamechelewa. Wanajua katika hali ambayo hata wakitii utii hausaidii. Yesu apewe sifa sana. Wanajua mahali ambapo kwamba hawawezi tena kutumia yale maisha. Huyu jamaa alijua, fundi alijua anaweza kutumia gereza lile kustarehe kama alivyokuwa anastarehe wakati anajenga. Yesu apewe sifa. Kumbe ujenzi aliokuwa anaufanya tofauti na matumizi. Yesu apewe sifa sana. Wajenzi walioheshimiwa, lakini wanaoishi humo sio watu wa kuheshimiwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana Mungu anatutaka, amen, atutaka tumtazame Kristo Yesu aliye kiti chetu cha rehema, aliye sadaka ya rehema. Bwana Yesu apewe sifa. Na baada ya kumtazama Kristo Yesu kwamba ndiye sadaka yetu ya rehema, na sisi tupokee ile rehema ambayo Kristo ametupa. Bwana Yesu apewe sifa. Tumpokee Kristo kwamba ni sadaka ya rehema juu ya maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Tujitazame pamoja na waliopata rehema, tujitazame pamoja, tujihesabu, tujione, tuishi maisha ya waliopata rehema, maisha ya waliorehemiwa. Kwa sababu gani? Tumemtii. Bwana Yesu apewe sifa. Utii wetu tulete kwenye rehema halisi ambazo Mungu ameturehemu kupitia Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Na katika kila hatua ambayo tunamtii Kristo, ndio hatua ambayo na ndio kiwango ambacho tunafanya ibilisi akose kibali juu ya maisha yetu. Tunafanya ibilisi akimbie, na kiwango ambacho ibilisi anakimbia ndio kiwango ambacho tunaachiliwa na kuwa huru. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Kristo ametuneemesha. Amen. Ametuneemesha kwa kazi ya msalaba wake. Kristo ametutakasa kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ameturehemu. Damu ya Yesu imetosha kutufutia hatia zetu zote. Damu ya Yesu imetosha kubadilisha maisha yetu ulimwenguni humo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ulimwenguni humo, katika hali tulizokuwa nazo, katika hali tulizo nazo sana sasa, katika hali zote, damu ya Yesu imetosha kabisa, na ndio utoshelevu pekee wa kutufanya tule mema ya nchi, na kutufanya tule mema ya mbinguni, na kutufanya tutembee katika utimilifu na ukamilifu, tumshinde adui yetu shetani katika kila njia na kila mbinu anayotumia kufanya vita juu yetu. Vita juu yetu, vita ya shetani juu yetu haina nguvu kabisa, kwa sababu sisi tumepokea lile neno, na lile neno tulilopokea tumelitii, na utii wetu katika lile neno tumefanywa kuwa safi mbele za Mungu, kuwa washindi tulioshinda vita. Bwana apewe sifa. Sisi tumeshinda vita. Amen. Tumeshinda vita. Vita imekwisha kwa sababu ya lile neno ambalo limetushuhudia. Bwana apewe sifa sana. Vita juu ya maisha yetu imekwisha. Ibilisi hana kibali tena juu ya jambo lolote kwenye maisha, ndani ya maisha yetu au juu ya maisha yetu, kwa sababu vita yake imekwisha. Vita yake ilikuwa inachezwa katika ufahamu tuliokuwa nao mwanzo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa ufahamu huo tulio nao katika neno sasa hivi, huo ufahamu tulio nao umekomesha vita kabisa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu ametununua sisi kwa damu yake mwenyewe. Amen. Mungu ametununua sisi kwa damu yake mwenyewe. Mungu alipotununua sisi akatufanya kuwa makuhani pamoja na Kristo kwa damu yake mwenyewe. Mungu alipotununua sisi akatufanya tumiliki na kutawala kwa damu yake mwenyewe. Mungu alipotununua sisi ametuhesabia haki kwa kumfufua Kristo Yesu, na kwa damu ya Kristo Mungu ametutakasa. Yesu apewe sifa. Na Mungu alipoitoa damu yake kuwa dhabihu kwa ajili ya dhambi zetu na uovu wetu, ametutakasa na kutuponya katika udhaifu wote tuliokuwa nao. Yesu apewe sifa sana. Maana yeye mwenyewe amechukua madhaifu yetu katika mwili wake juu ya mti, ili kwamba tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi tuwe hai kwa mambo ya haki. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa kuwa Kristo Yesu amejitoa nafsi yake msalabani, uharibifu wote na udhaifu wote na mauti zote ambazo zilikuwa zinafuatilia maisha yetu zimekoma kabisa, na kila mauti ambayo zilikuwa zinajionyesha kwenye maisha yetu zimeanguka na kuharibika, na uhai wote ambao Kristo ametuachia sisi, Kristo ametukirimia kwa mauti yake, tunao kwa sababu ametupa, tunao. Bwana apewe sifa. Ametupa, tunao. Acha kuogopa. Amen. Acha kuogopa. Acha kukata tamaa. Acha kumsikiliza Ibilisi. Haijalishi Ibilisi anasema nini. Haijalishi Ibilisi anasema nini. Haijalishi Ibilisi anasema nini. Maana sisi tumekirimiwa Roho wa Mungu. Amen. Tumekirimiwa Roho wa Mungu na tunajua namna ambavyo Mungu ametufanya. Bwana Yesu apewe sifa. Na katika kule kujua kwetu namna ambavyo Mungu ametufanya, tunatii. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tumetii vile ambavyo tumetii Katika kila tulichojua kwamba Mungu ametufanya katika hicho. Bwana Yesu apewe sifa. Tumetii. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wametii? Wangapi wametii matokeo ya kazi ya msalaba? Wangapi wametii matokeo ya kazi ya msalaba juu ya maisha yao, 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 juu ya maisha yao? Wangapi wametii matokeo ya kazi ya msalaba juu ya afya zao, juu ya afya zao, juu ya afya zao, juu ya maisha yao, juu ya kila kitu chao, juu ya kila kitu chao, juu ya kila kitu chao? Sema kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Maana nimejua, maana nimejua neema ya Mungu aliye hai, namna alivyonifanya kwa kazi ya msalaba. Maana mimi nimekuwa na Roho Mtakatifu ndani yangu. Roho Mtakatifu anaishi ndani yangu. Roho Mtakatifu amekuwa nyumba yangu. Roho Mtakatifu amenifanya kuwa nyumba yake, na yeye anaishi ndani yangu. Mimi ni nyumba ya Roho Mtakatifu aliyemtii tangu mwanzo, na mimi kwa roho ya utii nimekuwa mtii mbele za Roho Mtakatifu katika mambo yote ambayo Roho Mtakatifu amenishuhudia, mimi nimetii. Katika habari zote ambazo Roho Mtakatifu amenishuhudia, mimi nimetii. Na katika ule utii wote, na katika ule utii wote mbele ya Mungu ndani yangu nimethibitika katika agano la urithi pamoja na wana wa Mungu. Kwa sababu hiyo, haijalishi ya kwamba ulimwengu haunitambui, ulimwengu haunitambui, lakini mimi najitambua, lakini mimi najua ya kwamba ndivyo nilivyo, ya kwamba ndivyo nilivyo. Mimi ni mwana wa Mungu, mimi nimehesabiwa haki, mimi nimetakaswa kwa damu ya Yesu Kristo, mimi nimeoshwa, mimi nimefunguliwa, mimi nimeponywa, mimi nimefanywa kuwa mpya kwa damu ya Yesu Kristo. Mimi nimewezeshwa kutembea katika utukufu wa wana wa Mungu kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa sababu hiyo, hakuna mauti, hakuna mauti, hakuna mauti, hakuna uharibifu, hakuna uharibifu, hakuna uharibifu, hakuna uharibifu, hakuna kushindwa, hakuna kushindwa, hakuna kushindwa, hakuna kushindwa, hakuna huzuni, hakuna huzuni, hakuna chochote kile ambacho ni kazi ya Ibilisi juu ya maisha yangu au ndani yangu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninachojua ni kwamba mimi nimeachiliwa kwa damu ya Yesu. Mimi nimeachiliwa kwa damu ya Yesu. Mimi nimeachiliwa kwa damu ya Yesu. Mimi nimewekwa huru kwa damu ya Yesu. Mimi nimewekwa huru kwa damu ya Yesu. Mimi nimewekwa huru kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakiri kwamba hakuna chochote kilicho changu kilichokamatwa au kitakachozuiliwa na adui Ibilisi juu ya maisha yangu. Na kwa sababu hiyo natangaza kwamba mali zangu zote, hali yangu yote, utu wangu wote ambao umewekwa na Mungu kwa utukufu wake ndani yangu umeachiliwa mikononi mwako, ewe adui Ibilisi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mimi nimeachiliwa kwa damu ya Yesu. Uzao wangu umeachiliwa kwa jina la Yesu. Maisha yangu yameachiliwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Natangaza maachilio, natangaza maachilio, natangaza maachilio, natangaza maachilio na kuwekwa huru kabisa juu ya kila kitu changu, juu ya kila maisha yangu, juu ya kila hali yangu, juu ya kila ufahamu wangu, juu ya nafsi yangu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Yesu, kwa jina la Yesu, ninachojua na ninachoamini na nilichotii ni kwamba Shetani, Ibilisi, nyoka wa zamani, hauna kibali juu yangu, hauna uwezo juu yangu, hauna ujuzi juu yangu, hauna mamlaka juu yangu, hauna nafasi juu yangu, wala hauna chochote kile, hauna chochote juu ya chochote kilicho ndani yangu, juu ya chochote ninachokimiliki, juu ya chochote kinachonitambulisha kwenye maisha yangu. Na kwa sababu hiyo nakutangazia wewe Ibilisi juu ya maisha yangu, juu ya hali yangu yoyote ile ambayo Mungu amenikirimia Kwa utukufu wake. Wewe Ibilisi, na kutangazia kuanzia sasa, hauna uwezo, hauna kibali, hauna mamlaka kwa jina la Yesu. Na kuanzia sasa na kutangaza ya kwamba wewe Ibilisi umeharibika, umeharibika juu ya maisha yangu, umeharibika kwa jina la Yesu, umeharibika juu ya kazi yangu, umeharibiwa, umeharibiwa kwa kazi ya msalaba, umeharibiwa juu ya hali yangu, umeharibiwa juu ya hali yote ambayo umeifanya kuwa kizuizi, kuwa kikwazo ndani yangu, umeharibiwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ibilisi sikia, umeharibiwa kwa kazi ya msalaba. Popote pale, popote pale ulipokuwa unajaribu kuonyesha kwamba una nguvu juu yangu, na kutangazia kwamba umeharibiwa kwa damu ya Yesu, umeharibiwa kwa damu ya Yesu, umeharibiwa kwa kazi ya msalaba, umeharibiwa kwa sababu hiyo hauna nguvu, hauna uwezo, hauna uwezo juu ya maisha yangu, umeshindwa kabisa juu ya uzao wangu, umeshindwa kabisa juu ya afya yangu, umeshindwa kabisa juu ya kazi yangu, umeshindwa kabisa juu ya hali yangu yote, umeshindwa kabisa juu ya ukoo wetu, umeshindwa kabisa, umeshindwa kabisa juu ya chochote kile kinachonitambulisha, umeshindwa kabisa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, umeshindwa kuanzia sasa, na kutangazia kushindwa, na kutangazia kushindwa, na kutangazia kushindwa juu ya maisha yangu, juu ya hali yangu, juu ya biashara yangu, na kutangazia kushindwa kwa jina la Yesu Kristo. Tangaza, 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 tangaza. Ibilisi hana kibali kwako, hana uwezo, hana mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Jali, jali kutangaza, jali kutangaza, jali kutangaza, jali kutangaza kwamba ni vita, jali kutangaza kwamba ni vita hiyo unafanya, jali kutangaza kwamba unathibitisha haki yako, unathibitisha haki yako, unathibitisha haki ya wokovu wako katika Kristo Yesu. Jali kutangaza, jali kutangaza, jali kutangaza. Haijalishi maumivu yakoje, haijalishi maumivu yakoje, haijalishi maumivu yakoje, jali kutangaza kwamba Ibilisi umeshindwa. Haijalishi habari zikoje, umeshindwa. Haijalishi hali imefika katika kiwango cha kukata tamaa, kiwango cha kuanguka, kiwango cha kuangushwa, umeshindwa Ibilisi,